Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu. Hosana, Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana, Hosana. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Hosana, ndiwe Mungu wetu. Hosana Baba.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Hosana. Malaika wanaimba Hosana, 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 Hosana. Mbingu za kuinamia Baba, zatangaza sifa zako.
Hosana, Haleluya. Hosana,
Hey, Hosana, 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 Hosana.
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Ni wewe pekee, ni wewe pekee, wa kwanza na wa mwisho.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Hosana, uliyekuwako, unayekuja, hey, uliyeko.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Haleluya. Nyoka wa shaba ni wewe, ni wewe mwamba uliopasua bahari ikawa nchi kavu.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Baba, wewe wastahili, wewe wastahili.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Haleluya, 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 haleluya. Baba, umetukuka, umezungukwa na utukufu.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Wewe ni wa kuogopwa sana. Haleluya. Oh, ni wewe pekee Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba unayehukumu kwa haki.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Ni wewe Baba, ni wewe Baba, wa kwanza na wa mwisho.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Haleluya. Oh, uzima wetu we, uzima wetu we, maji yaliyo hai.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Haleluya. Niwe Mungu wetu we, niwe Mungu wetu we.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Wewe una funguo za mauti Baba yangu. Haleluya. Niwe Mungu wetu we, niwe Mungu wetu we.
Hosana, Hosana,
Mamlaka ya mbinguni na duniani ukapewa wewe Bwana.
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana, Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana, Hosana, Hosana. Baba nakuinamia Baba, Mimi ni mavumbi tu Bwana.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Yesu wangu, ni wewe pekee, ni wewe pekee.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Adonai Jehova Shammah. Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana, Hosana, Hosana. Haleluya, haleluya. Amen, haleluya Bwana Yesu, haleluya. Oh, haleluya, haleluya Bwana, haleluya Yesu, haleluya Bwana, unastahili Bwana.
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Haleluya. Amen, amen, amen Bwana, haleluya, haleluya, haleluya. Baba, sistahili Bwana hata kulitaja jina lako Bwana, kwa kuwa wewe ni mtakatifu, umezungukwa na nguvu e Bwana.
Wewe ni nuru ya ulimwengu, e Bwana.
Oh, unatosha. Matendo yako ni ajabu sana.
Wewe ni mfalme, kando yako hakuna mwingine, e Bwana.
Unastahili sifa zote Bwana.
Unatosha, unaenea Yesu.
Unastahili, unastahili, unastahili.
Wewe ni Mungu wa miungu yote, e Bwana.
Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana.
Mamlaka yote ni ya kwako. Utukufu na heshima ni vyako, e Bwana.
Mtakatifu ni wewe Bwana.
Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Uweza una wewe, uzima una wewe, kushinda kuna wewe Bwana. Enzi ni yako E Bwana, umejaa utukufu na azama.
Unatosha, unaenea, e Bwana. Unatosha, unaenea, e Bwana.
Umetukuka Yesu.
You are holy Jesus. We worship you.
Unatosha Bwana, unastahili Bwana.
We adore you, Lord. We lift your name high above every other name, Jesus.
Haleluya Yesu, unatosha Bwana, unatosha Bwana.
You are holy.
Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu.
You are holy. We worship you.
Dunia yote Bwana imejaa na utukufu wako Yesu Kristo.
We adore you, Lord. All the glory belongs to Jesus.
Mbingu za tangaza ukuu wako e Bwana. Mbingu za tangaza haki yako Yesu Kristo. Nyota Bwana wa angani wanaliimidi e Bwana. Samaki majini wanasema unastahili e Bwana. Viumbe vyote vinakuogopa, viumbe vyote vinanyenyekea e Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu wa wote wenye mwili e Bwana. Kasema kwamba hakuna Mungu ila ni wewe peke yako. Oh Bwana, uliumba Baba, ukuumba Yesu Kristo. Unatosha Bwana. Unatosha Bwana. Wewe ni nuru, wewe ni nuru e Bwana, na ndani yako hamna giza Yesu Kristo. E Bwana, uliacha nuru yako ikaangaza mioyoni mwetu e Bwana, sisi tuliokuwa katika giza Yesu Kristo. Unatosha Bwana. Uhimidiwe Bwana, libarikiwe Bwana jina lako, litukuke Bwana jina lako.
Wewe ni neno, wewe ni roho, wewe ni mtakatifu. Kando yako hakuna mwingine.
Asante Yesu Kristo, unastahili e Bwana, unastahili Yesu.
Wewe ni nuru, e Bwana, ndani yako hamna kichaa. Oh Yesu Kristo, all the glory belongs to you.
Oh Bwana, wewe ni mtakatifu wa takatifu.
All the glory belongs to you.
E Bwana Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu e Bwana, haujawahi kushindwa e Bwana.
Lord, we worship you. We adore you. We lift your name higher above every other name, Jesus.
Wewe si mwanadamu useme uongo Bwana, njia zako zote zimenyoka e Bwana.
There is no one beside you. You alone. You are the living God.
Wewe ni mtakatifu Yesu Kristo, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele e Bwana.
You are the Alpha and the Omega, the beginning and the end. We worship you.
Utawala wako Baba, ufalme wako hauna mwisho Yesu Kristo.
We worship you, Jesus.
Wewe ni wa milele e Bwana, unatawala viumbe vyote, unatawala kila kitu e Bwana.
We worship you, Lord. You are holy. You are holy.
Oh Yesu Kristo, unatawala vilivyo mbinguni na vilivyo duniani e Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Unastahili, unastahili e Bwana. Unaenea, unaenea pote e Bwana. Baba, ndani yako tuna uzima, ndani yako tunaishi, ndani yako Bwana tunakula, tunatembea, ndani yako Bwana tunalala, tunaamka, ndani yako Yesu Kristo tuko wazima. Oh Bwana, ndani yako tunapata uponyaji, ndani yako Bwana tunaokoka na watesi wetu, ndani yako Bwana tuko wazima. Unastahili Yesu. Umetukuka Bwana, umezungukwa na kuabudiwa, umezungukwa na utukufu e Bwana. Unastahili Yesu Kristo, unastahili heshima na azama, unastahili heshima na azama. Haleluya, unastahili heshima na azama. Oh Yesu Kristo, umeketi katika kiti cha enzi, kiti kilicho juu sana e Bwana. Wewe peke yako tu Bwana, hakuna mwingine karibu yako, ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Mungu mwenye nguvu, ni wewe tu Bwana. Niko ambaye niko ni wewe Yesu. Unastahili Bwana. Uhimidiwe Yesu, uhimidiwe Bwana, unatosha. Asante Yesu.
Asante Papa, kwa maana wewe ni Mungu.
Haleluya.
Asante Baba kwa yote ambayo umetutendea. Pokea sifa za milele.
Unastahili heshima na azama. Haleluya.
Tunakutukuza e Bwana, tunakuabudu e Bwana, tunakuinua e Bwana, tunakutukuza Masihi.
Unastahili heshima na unastahili heshima na
Tunasema wewe ni Bwana, tunasema wewe ni Mungu, wewe ni yule yule wa jana na wa leo, utabaki kuwa Mungu wetu milele. Asante.
Msiamini kila roho katika kanisa, bali zijaribuni hizo kwamba zatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wamekuwa wengi, wachungaji wa uongo mitume wametokea kuja kuharibu kanisa la Bwana. Katika ili mwajua Roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu amekuja kwa mwili yatokana na Mungu, yatokana na Mungu. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo. Roho ya mpinga Kristo sasa
Roho ya mpinga Kristo sasa imekuwa duniani. Roho ya mpinga Kristo sasa imekuwa duniani.
wao ni wa dunia,
Wao ni wa dunia, wanena ya dunia. Wao ni wa dunia, wasikia ya dunia.
wasikia kwa sababu
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu,
bali walipotea
katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Walijinena
Walijinena kuwa wenye hekima, kumbe walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa mwanadamu aliye na uharibifu.
kumbe wakaubadili aliye Kwa maana watu hao ni waasi wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wasemao uongo katika kanisa, wawaambiao waonaji msione, sione, na manabii msitowe unabii wa mambo ya. Tuambieni maneno laini, ubirini maneno ya danganyayo yanayofurahisha. Sisi twatokana
Sisi twatokana na Mungu amjuaye Mungu atusikia.
amjuaye Sisi
Sisi twatokana na Mungu amjuaye Mungu atusikia.
amjuaye Asiyetokana
Asiyetokana na Mungu atusikii. Katika hilo twajua roho wa kweli na roho wa uongo.
Jihadharini na manabii,
Jihadharini na manabii wa uongo wawajiao na mavazi ya kondoo, kumbe ndani yao ni mbwa mwitu wakali, kumbe ndani yao ni mbwa mwitu, hawakutumwa na Mungu.
wawajiao kumbe ndani yao Mtawatambua kwa nini?
Mtawatambua kwa matunda yao.
Mtawatambua,
Mtawatambua kwa matunda yao.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, tulitoa unabii kwa jina lako. Bwana Bwana, kwa jina lako tulitoa pepo, kwa jina lako tulifanya miujiza mingi. Ndipo saa nitawaambia, ondokeni, siwajui. Si kila mtu
Si kila mtu aniambiaye Bwana Atakayeingia katika ufalme wa mbinguni si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni.
Si kila mtu Haleluya. Haleluya. Bali ni yeye, bali ni yeye Bwana wa majeshi.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni.
My God.
Baba, mwezeshe mtumishi wako, asikuwa ni yeye bali wewe kanena ndani mwake Bwana. Oh, tufundishe Bwana wa majeshi, fungua masikio yetu ya kiroho na ya kimwili tukate kusikia yale ambayo unanena Bwana. Tuwe watu wasikilizaji wa neno tu Bwana, bali tuwe watendaji wa neno lako Bwana Yesu. Achilia mafuta yako ya Roho Mtakatifu Baba, achilia nguvu zako Baba zikatende kazi mahali hapa, tuweze kulisikia neno lako e Bwana wa majeshi, na utukufu heshima vitakurudilia e Bwana wa majeshi. Asante Mungu wangu, asante Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu mwanangu, uweze kusema yale ambayo nitaweka ndani mwako. Mwanangu, karibia, sema Bwana majeshi, nami Bwana nitakuwa pamoja nawe, ukafikishe ujumbe wangu kwa watu.
Haleluya. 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 Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. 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 Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya Yesu. Haleluya Bwana.
Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Bwana. Tunakupenda Yesu. Wewe ni wetu Bwana. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana wetu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Mungu wetu. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Bwana wetu na Mwokozi wetu. Tunakushukuru e Bwana. Tunakushukuru Kristo Masia. Tunaomba uweze kuwa pamoja nasi katika kila kitu e Bwana. Na lolote lile ambalo mwovu anaweza kulisimamisha mahali hapa, Bwana, na lisipate nafasi. Tupe ujasiri wa kuongea maneno yako na upendo. Roho wako Yesu aendelee kujidhihirisha katika kanisa lako e Bwana. Kristo Masia, wewe ni Bwana wa mabwana. Mfalme wa wafalme ni wewe. Mungu aliye juu ya miungu yote ni wewe. Muumba wa kila kitu e Bwana. Endelea kuwa pamoja nasi Yesu. Endelea kutupatia ujasiri. Endelea kutufundisha e Bwana. Endelea e Yesu Kristo kututumikisha kama vile vyombo vyako e Bwana. Endelea kuweka utakatifu wako ndani ya mioyo yetu ili kwamba tuweze kutembea katika nuru yako e Bwana. Maana sisi wenyewe hatuwezi tukaweza lolote Bwana. Uwe pamoja nasi Yesu Kristo. Uweze kuwa kiongozi wetu kila wakati Bwana. Tunakushukuru kwa yote ambayo unaendelea kufanya katika kanisa lako. Ninakushukuru kwa familia hii e Bwana ambayo ulioleta. Ninakushukuru kwa kila kitu ambacho unachokifanya Bwana. Maana yale uliyoyasema yanaendelea kutimia Bwana. Upewe sifa Bwana wetu. Oh Bwana, neno hili tunalikabidhi mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu na mwamba wa maisha yetu, na sote tuseme amen. Piga Yesu makofi. Piga Bwana makofi. Haleluya Bwana. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Piga Bwana makofi. Piga Yesu makofi. Haleluya Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Jamani, tuko tayari kusikia neno.
Are we ready to listen to the word of God?
Nitakuomba uweze kufungua moyo wako
I will ask maybe to open your heart
ili tusikilize kila ambacho Bwana atakachotuambia sote.
so we can listen to what the Lord is going to speak to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Fungua moyo wako
Open your heart
tusikilize kila ambacho Bwana atatuambia.
so we may listen to what the Lord is going to tell us.
Ndugu, yuko tayari?
Ndio.
Are we ready?
Basi tusomee andiko na kila mtu akamate Biblia yake.
Let's open the scriptures and everyone please grab your Bible.
Tutasoma Wagalatia
Wagalatia
Galatians
sura ya 6,
sura ya 6.
tunaanza mstari wa kwanza mpaka 5. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Wagalatia sura ya 6, Galatians 6:1-5.
6:1-5.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Ndugu zangu, mtu akishikwa katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho, mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole.
Ndugu zangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu yangu, soma tena tusikilize.
Ndugu zangu, mtu akishikwa katika kosa lolote,
Ndugu zangu, mtu akishikwa katika kosa lolote, mtu akishikwa katika kosa
If anyone is in a temptation, any mistake,
lolote, Na hapa ametumikisha kitu kusema ndugu zangu.
Here the scripture used the word.
Hapa wanaongelea ni watoto wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Here they are talking about
Katikati yetu hapa.
children of God.
Is your microphone on? Is that muted? Take the other one. Katikati yetu hapa, kama mtu yeyote yule akishikwa na kosa lolote kwa watoto wa Mwenyezi Mungu.
If anyone else, he's caught in a problem.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia nini ndugu?
Ninyi mlio wa roho,
Nyinyi ambao muna nguvu za kiroho,
You who have the power of the Spirit.
mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole.
kwa roho gani?
Ya upole.
Hapana kumfokea,
Ya roho ya upole.
hapana kumfinya.
Ya upole.
Jamani, tunasikilizana? Nyinyi ambao mulio na kiroho, mulio kiroho, maana mtu akiwa katika kosa
You who are in spirit. You who are in spirit. If anyone is stuck with a problem, he won't have a strength.
hatapata nguvu, hatapata nguvu za maombi,
Amen.
He won't have strength of prayer because he is in a mistake.
maana iko katika kosa. Kila mtoto wa Mwenyezi Mungu anapojikuta kwamba ameingia katika mkono wa Ibilisi,
Every child of God that has found himself entering in the hands of the devil, there is something that will get out of him or her.
kuna kitu fulani kitatoka ndani mwake. Kama gisi ya Adamu
Just like Adam,
alivyoshikwa na Ibilisi,
when he was caught with the devil, what happened to him?
kitu gani ambacho kilitokea? Alikimbia uwepo wa Mwenyezi Mungu.
He ran away with the presence of God.
Right.
Na hiyo itafikia kwa mtu yeyote ndani mwetu.
And that will come to you.
Lakini Mungu wa upendo, Adamu alipokosea, Mungu tena alikwenda kumtafuta Adamu.
But the loving God, when Adam made a mistake, God went and to seek
Amen. Amen.
Maana Bwana alijua kwamba Adamu anamhitaji.
for him again. Because the Lord knew that Adam
Amen.
Na hapa na sisi tunaambiliwa nini hapa?
needed him.
Soma ndugu.
Ndugu zangu,
Ndugu zangu,
My brother,
mtu akishikwa katika kosa lolote ni
haleluya. Mtu yeyote yule, kosa lolote, awe ni mwizi,
if he's a thief,
awe kama amefanya usharati, awe kama amefanya kosa gani, ndugu, amesema kosa gani?
or if he has done idolatry,
lolote,
Kosa lolote.
any problem,
Jamani, tunasikilizana? Kosa lolote lile, kama ni ndugu yako wa mkanisa, wewe ambaye una nguvu za kiroho,
any mistake, if is your brother in a church, you who are in spirit,
wewe ambaye umepata muda wa kuomba, maandiko yanasema nini pale?
you who have prayers,
ninyi mlio wa roho,
Nyinyi
you
mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole.
roho nini?
Ya upole.
Ya upole, unamwendea kwa upole,
Amen.
go with humbleness
maana tayari anakuhitaji kwa huo muda.
because he needs you on that time.
Mwendee kwa upole.
Go with humbleness.
Jamani, tunasikiliza?
Are we listening?
Ndio.
Usiende waanza kumteta, usiende waanze kumwangalia vibaya, usiende na makali kwake,
Don't go and start gossiping him. Don't go and look at him wrongly.
Amen.
Don't go with anger to him.
bali tunaambiliwa nini pale?
Kwa upole.
But we're told what?
Haleluya! Kwa upole,
Amen.
With humbleness.
uende kwa upole umuone ndugu yako.
Go with all humbleness to see your brother or sister.
Bwana akasema kwamba kukiwa kondoo hii moja itakayopotea, ataacha 99 ili atafuta kondoo hii
The Lord said, if one sheep that is lost, he will leave all,
Moja.
moja,
Amen.
he will leave the 60 to look for one.
moja tu, moja tu. Haleluya! Mungu wetu ni wa upendo.
Our love is of God.
Mungu wetu ni wa upendo.
Our God is love.
Nikisema kwamba leo tutaongelea nini ndugu?
If I say what we will speak today,
Kushikilia maagizo ya Mwenyezi Mungu
Amen.
it is to hold
ni funguo ya mafanikio.
Amen.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
it is to hold the guidance of God.
Maagizo ya Mwenyezi Mungu ni funguo wa mafanikio. Ndugu, endelea kusoma pale.
Mkijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Ngoja kwanza hapo. Soma ndugu.
Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Wakati utakapomsogelea ule mtu, unajaribu kumrudisha.
When you go close to that brother or sister, you try to bring him back.
Lakini hapa sasa naona ambiliwa nini?
But here you're told this.
Jiangalie nafsi yako, usifanye nini?
Nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Look at your own soul.
Usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Look at your own soul so you may not be troubled.
Maana kuna watu wengine ambao utajaribu kuwasogeza,
Because there's other people that you'll try to bring them back, but there will be trouble to you.
ila wale watu watakuwa tena nini? Jaribu kwako. Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Wale watu watakuwa nini? Jaribu kwako.
Those people will be trouble to you.
Maandiko yanasema nini pale?
Mchukulieni.
Ngoja rudia tena.
Okay. Ukijiangalia nafsi yako mwenyewe
Na nafsi yako mwenyewe.
Your own soul.
usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Kuna mtu mwingine unaweza ukasema ngoja nimsaidie huyu.
There is another person that you can say, let me help this brother or sister.
Anaanza na matusi, anaanza kukutukana.
He start getting anger at you.
Na utamtukana.
He's angry at you. Where you cuss him back or say something bad back.
Saa zingine inauma.
Other time it hurts.
Unatafuta kumrudisha mtu lakini haoni.
You try your best to bring him back to God, but he don't see that.
Anaanza kukurudishia na matusi.
He start insulting you with bad words.
Utakasirika.
You will get mad.
Na hapa maandiko yanatuambia nini?
But here the scripture tells us this.
Angalia wewe mwenyewe usiingie kwenye majaribu.
Yes.
Look, be careful so you may not be troubled.
Kama akipenda kurudia,
If he wants to come back,
utakuwa umemsaidia ndugu yako.
Amen.
you will be helping your brother or sister.
Akinyenyekea, utakuwa umemsaidia.
If he humbled himself, you will be helping him.
Ukiona kwamba anaanza kukataa,
If you see he's denying or
Amen.
anakuwa mkali, anakuwa na matusi,
she's being angry or she's having
Amen.
angalia wewe peke.
bad words.
Amen.
Look,
Jamani, tunasikilizana?
That's right.
Anaweza akakuwa mme wako,
he can be your wife, your husband.
anaweza akakuwa watoto wako.
He can be she, he can be your.
Unawaambia njia za Mwenyezi Mungu.
You tell them the way of God.
Maongezi haya yatabadilisha maongezi.
That's right.
Yes.
Nyinyi huko kwenu hivi na hivi, kwenu kanisa hivi na hivi.
Your church is like this, your church is like this.
Maongezi yanabadilika. Lakini wewe unaambiliwa nini?
But you are told,
Angalia wewe peke.
Ukijiangalia nafsi yako
check yourself.
Funga kinywa.
usije.
Be careful.
Umefanya kazi yako wa kumwambia.
You already done your work to tell him to come back to
Akikubali
That's right.
God.
umewin.
When he accepts, you have won.
That's right.
Akikataa mwachie Mwenyezi Mungu.
When he denies, leave it to God.
That's right. Yeah.
Wewe sasa usiingie kwenye majaribu.
Now you don't be troubled.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Ndugu yangu, endelea kusoma pale.
Mbili, mchukuliane mizigo na hivyo kuitimiza sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
Rudia nyuma kwanza mbele nani mstari wa pili.
Mbili, mchukulianeni mizigo
Mchukulianeni mizigo.
na hivi na
Ngoja ndugu. Tuchukuliane nini hapa?
mizigo.
Care for each other's.
Misumba. Mizigo? Unafikiri ni mizigo ya kubeba hivi? Ni kuvumiliana.
It is to be patient on
That's right. That's right.
Ukiona ndugu yako ana madhaifu, vumilia huyo mtu.
each other's. When you see your brother or sister has weakness,
Amen.
Jamani, tunasikilizana?
go patient with that
Amen.
Huyo mtu mfanye nini?
person. Go patient on our person.
Umvumilie. Kuchukua mzigo wake inamaanisha yale madhaifu yake
Take his weakness.
That's right.
uweze kuyavumilia,
Amen.
Be patient on his weakness.
lakini uwe angalisho.
But be careful.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Yes.
Uwe angalisho.
Be careful.
Amen.
Chukuliana mizigo.
Take care of each other. Be patient.
Soma pale ndugu, kuna andiko ambalo kuna kitu nilipenda nionyeshe kanisa.
Mchukulieni mizigo na hivyo kuitimiza sheria ya Kristo.
Sheria ya nani?
Ya Kristo.
Unafikiri ni sheria gani pale?
What law do you think it is?
Haleluya Bwana. Sheria ya nani?
Whose law is this?
Upendo.
Love.
Penda jirani yako kama nafsi yako.
Love your neighbor as your soul.
Penda jirani yako kama nafsi yako.
Love your neighbor as your own soul.
Amen.
Inamaanisha kwamba mzigo wake uwe wa kwako,
That means his weakness to be yours.
matatizo yake yawe ni ya kwako.
His troubles, let it be to you.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Amen.
Ndio kanisa linalojazwa na Roho Mtakatifu.
That's the church that gets filled with the Holy Ghost.
Haiko tu kuongea kwa lugha na hapana.
It is not just speaking in tongues.
Sheria ya nani? Ya Kristo.
Amen.
We have to follow what the law of Jesus.
Kuchukuliana mizigo,
Be patient on each other's and taking other brothers and sisters' weakness.
kuvumiliana. Mwenzako ni mdhaifu,
Your brother is weak.
isiyo ndio chanzo cha kumfinya.
Amen.
Don't go anger on and assaulting them.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Na wewe naye ambaye ni mdhaifu, ukishauriwa kubali.
And if you have weakness, when you're
Amen.
Jamani, tunasikilizana?
being advised, accept.
Na wewe ambaye unayeshauria
If
akikataa, jiepushe naye.
they deny, go away from them.
That's right.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Are we listening?
Amen.
Ili kwamba usiingie kwenye kisima ama kwenye tundu ama kwenye shimo
So you may not enter
Yes.
ambalo mwenzako tayari ameshaingia.
on a.
That's right.
Jamani, tunasikilizana? Maana kuna watu wengine wanakataa kumpatia Kristo mioyo yao
There's other people that don't want to give Christ Jesus their hearts.
na watakuwa ndani ya kanisa.
And they will be in churches.
Ndio maana tunaambiliwa tuwe na nini?
And that's why we were told to have mind, to be open-minded.
Tuwe na akili. Tuwe na akili. Jaribu kumsogeza ndugu yako.
Try to bring your brother back or your sister to God.
Ndugu yangu, endelea.
Tatu, maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, si kitu,
Naye si nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu akijiona ni nini ndugu? Mimi, mimi.
Me, me, only me.
Ni wewe peke ndio unajiona hivyo. Mungu anakuona namna gani?
It is you that see yourself like yourself.
Jamani tunasikilizana?
Are we listening?
Mimi yaya, mimi yaya.
Me, promise, me, yeah.
Uko nani?
Who are you?
Haleluya. Soma ndugu, soma pale ndugu.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu,
Mtu yeye peke anajiona kwamba mimi niko kitu, mimi ni neema, mimi ni Daudi, mimi ni mapendo.
He himself, he sees that I'm like this.
Ni wewe unayejiona hivyo.
I'm David.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we listening?
Lakini maandiko yanasema wewe sio kitu.
It is you. It is
naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
Na wewe si kitu. Unajidanganya wewe peke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana karama hata ulio nayo imetoka kwa nani?
because even the gift that you have, it's from the Lord.
Kwa Bwana.
Kanisa unaloliingia nani mwenyewe alikutuma?
The church that you enter is from
Ni Mungu.
Amen.
the Lord.
Kila kitu kinatoka kwa nani?
Everything comes from the Lord.
Utaokolewa kwa nguvu zako?
Bwana.
Will you be saved by your own strength?
Ndugu, soma tena. Soma tena.
Turudie tena tatu. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
Mtu akijiona ni kitu naye si kitu, unajidanganya na nini?
Nafsi yake.
Jinsi unavyojiona wewe peke.
It's like the way you see yourself.
Leo nitakwenda kuua kwa kanisa. Leo nitakuwa hivi.
Today I'm going to kill it.
Leo nitakuwa hivi.
Today I'm going to be like this.
Leo ni mimi, ni mimi, ni mimi.
I'm going to show them.
Unafanya nini?
You're doing what?
Wewe peke unajidanganya.
Wewe si kitu.
You're lying to yourself.
Be simple. Uwe na maisha ya kawaida.
Be simple.
Jamani tunasikilizana? Ukitambua kwamba lolote nililo nalo limetoka kwa nani?
When you know that whatever I have, it is from the Lord.
Limetoka kwa Bwana. Pumzi ninayopumua imetoka kwa nani?
The breath that I'm breathing, it came from who?
Kwa Bwana.
From God.
Kama Bwana hakunijaza, sitajazwa na Roho wake.
If God did not fill me, I'm not going to get filled with His Spirit.
Yote inatoka kwa nani?
Kwa Bwana.
All comes from the Lord.
Ufunuo wa maandiko
The
Kwa Bwana.
unatoka kwa nani?
revelation, to understand the scriptures,
Kuelewa maandiko inatoka kwa nani?
Kwa Bwana.
it comes from God.
Yote nilio nayo.
All that I have is from the Lord.
Watoto wangu wote wametoka kwa nani?
All my children are from the Lord.
Be simple. Be very simple. Jamani tunasikiliza?
Kuwa kawaida.
Christ was a simple man.
Kristo alikuwa kawaida.
Maandiko akasema kwamba hakukuwa hata na umbo la kutamanika.
The scripture says he was not even.
Yes. Yes. Yes.
Kwa wengine wenyewe walimfuata.
There's others that followed him.
Sema sina hata nafasi ya kulala.
And they said, I don't even have a place to sleep.
Very simple.
That's right.
Tunasikiliza? Maisha ya kawaida.
A normal life.
Haleluya. Tuko wapita njia.
We are people visitors.
That's right.
Tuko wapita njia ndugu.
We are just visitors.
That's right. Yeah.
Tuko mamaiti wa kesho.
We are the dead bodies of tomorrow.
Haleluya. Be simple.
That's right.
Uwe kawaida.
Uwe na maisha ya kawaida.
Have normal life.
Ukristo ni maisha ya kawaida.
Be simple.
That's right. Yeah.
Very simple.
Amen.
Uwe kawaida.
Haijalishi namna gani Bwana anavyokutumikia.
It does not matter how many times God uses you.
Anakutumikisha tu.
He is just using you.
Tuwe simple mkanisa.
Amen.
Let's be kawaida.
Usijione kama wewe ndio wewe tu.
Don't see yourself, me, me, I'm this and that.
Tunyenyekee mbele za Bwana.
Humble yourself before God.
Amen.
Humble yourself before God.
Mwenzetu akianguka, tujaribu kumleta kwa
When your brother or sister
Yes.
Kristo.
fails, try your best to bring
Na tukijaribu tunakuwa very careful.
them back to God.
Upendo
Let's have love.
That's right.
kutimiza sheria ya Kristo.
Amen.
Penda jirani yako
Love your
Amen.
kama jinsi unavyojipenda wewe pia.
neighbor as your own soul.
Navyojipenda, yes.
Haleluya.
Amen.
Mpende Bwana Mungu wako
Amen.
Love your God.
kwa moyo wako wote,
Love the Lord your God
That's right.
kwa akili yako yote.
with all your heart, with all
Yes.
Na ni yeye aliyesema penda jirani yako
your brain
That's right.
kama nafsi yako.
and mind.
Yako.
He is the one who said, love your neighbor just like your soul.
Kama nafsi yako. Hauwezi ukasema kwamba unampenda Mwenyezi Mungu usiyemuona, na ndugu yako unayemuona
And you cannot say that you love God who you don't see, and your brother that you see or sister, you
au mpendi, wewe utakuwa ni nani?
That's right.
don't even love.
Ni mnafiki.
So how are you going to love God?
Haleluya Bwana.
You will be a hypocrite.
Haleluya. Haleluya Yesu. Maisha ya simple, simplicity.
A life of simpleness.
Uwe mtu wa kawaida.
Be normal.
Usikuwa wa madrama drama drama.
Amen.
Don't be a person of dramas.
No. No. No.
No.
Mungu ni wa kawaida.
God is normal and simple.
Haleluya Bwana. Ona jinsi aliumba mbingu na nchi.
Look how he created the heavens and the earth.
Yeye ni kila kitu.
He is everything.
Lakini anaongea na mwanadamu.
But he speaks to a human being.
Haleluya. Anaongea na mwanadamu.
He is speaking to a human being.
Yeye ni Mungu wa miungu.
He is God of gods, Kings of kings, the
Mfalme wa wafalme. Mwanzilishi wa kila kitu.
Amen.
starter and
Alfa na Omega.
Amen.
Haleluya.
Alpha and Omega.
Amen.
Lakini alikuja akaongea na mwanadamu.
But he came and speak to human
Amen.
Haleluya.
being.
Amen.
Haleluya Bwana.
Haleluya Bwana. Alikuwa mtu wa simple.
He was a simple person.
Hata walipokuja kumkamata walishindwa kujua kwamba
Even when they, hallelujah, even when they came to get him,
Yes.
kiongozi ni nani.
Yes.
Haleluya. Ilibidi Yuda aende amubusu
Judah, he had to
Yes.
ili watambue kwamba huyu ndio yeye.
go.
Ndio.
Haleluya.
Yeah.
He was a very simple.
Praise God. Alikuwa kawaida.
Na anapenda na sisi tuwe nini?
And he wants us to be his simple.
Simple. Yes.
Simple.
Amen sana.
He wants us to be simple.
Simple people.
Simple.
Amen sana.
Haleluya. Watumishi wa Mungu wanakuwaga wako simple.
The servants of God are simple.
Yes.
Utamuona hivi utamdharau.
You will see him like this, like this.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamuona dada unamdharau,
You will see the sister. You will insult her.
Yes.
lakini ndani mwake, oh, ndani mwake ni chombo
But in her,
Amen.
he is a vessel.
ambacho kina dhahabu ndani.
Amen.
He is a vessel.
Haleluya. Ni chombo kina dhahabu.
He is a
Hallelujah.
Ni chombo kina dhahabu.
vessel that has treasure.
Amen.
Simplicity.
Have simpleness.
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana.
Amen.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu. Bwana wangu na Mwokozi wangu. Tuwe watu ambao wako simple.
Let's be people that are really simple.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are we listening?
Ndugu yangu endelea.
Ndio.
Haleluya Bwana. Lakini kila mtu,
Lakini kila mtu na ipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, ya nafsi yake tu,
pima kazi yako mwenyewe. Nani ya wapi? Pima kazi yako.
Test your work.
Namna gani unavyotembea na Mwenyezi Mungu.
How are you walking with God?
Pima kazi yako wewe.
Test your work that you were given.
Na ndo uwe na sababu sasa kujisifu.
And then praise your praise.
Ndugu yangu endelea tena.
wala si kwa mwenzake.
Usiangalie mwenzako anafanya nini.
Don't look at somebody else, your neighbor.
Jamani tunasikilizana? Unaweza ukasema angalia yule yuko na mameshi.
You can say, look at her, she has wigs.
Hafai, yuko na mameshi.
She has makeup and wigs.
Lakini labda wewe unateta.
But maybe you gossip and gossip.
Ana tatizo la mameshi.
She has problem with hairs, wigs.
Wewe una tatizo la kuteta.
But you have a problem of
Jipime wewe peke.
That's right.
gossipness.
Jamani Bwana Yesu
That's right.
Are we listening?
asifiwe.
That's right.
Jipime wewe peke.
Amen.
Test yourself.
Usiangalie mwenzako.
Don't look at your neighbor.
Uende ujipime wewe peke.
Go and test yourself.
Hallelujah. Usiangalie ona gisa anavyojichubua ngozi.
Don't say, look how he's bleaching his skin or she.
Yes, anajichubua ngozi, hiyo ni makosa yake.
He's bleaching his skin or she.
Je, unasoma maandiko?
Are you reading the scripture?
Unampenda Mungu?
Do you love God?
Unamuogopa?
Hallelujah. Are you afraid of God?
Adui zako unawapenda?
Are you loving your enemies?
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Jipime wewe peke.
Test your works.
Don't worry about others.
Usiangalie watu wengine.
No, worry about yourself.
Jiangalie mwenyewe.
That's right.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Are we listening?
Wewe peke jiangalie.
That's right. Yeah.
Look at yourself.
Wewe peke jiangalie.
Test yourself.
Usijipime, usikamate mzani kwamba ona mimi niko hivi.
Don't test yourself. I'm like this.
Maana kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Nini?
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Mzigo tena unarudia hapa.
Yes.
Kila mtu atachukua mzigo wake yeye peke.
Everyone will take their own
Kila mtu atachukua mzigo wake yeye peke.
work.
Yes.
Haleluya Bwana. Kila mtu atachukua mzigo wake
Everyone will take their own.
Mwenyewe.
yeye peke. Jamani tunasikilizana?
Amen.
Narudilia tena. Kila mtu atachukua mzigo wake yeye peke.
Everyone will take their own burden.
Swali ni kwamba,
The question is, are you taking your own burden?
je, unachukua mzigo wako? Unachukua mzigo wako?
Are you taking your own burden?
Na kama unachukua mzigo wako,
And if you're taking your burden, where are you going with your burden?
unaenda nao wapi? Haleluya. Maana najua kuna mwanaume ambaye alisema leta mizigo yenu.
Because I know there's a man, and he said, bring all your burden
Haleluya. Jamani tunasikilizana?
Amen.
to me.
Mzigo wako unaupeleka wapi?
Where are you taking your burdens?
Mzigo wako unaupeleka wapi?
Where are you taking your burdens?
Ndugu, soma pale.
Are we?
Soma tena kila mtu. Soma ndugu.
Ndio. Maana kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Maana kila mtu atauchukua mzigo wake yeye peke.
That's right.
Niko na mzigo wangu.
I have my own burden. But
Na kama niko na mzigo wangu, ni mzigo. Nani anapenda kubeba mzigo hapa?
who wants to take their burden?
Eh? Kuna mtu mwenye anapenda kubeba mzigo hapa?
Is there anyone who wants to take their burden?
Weka kidole pale, tuende kwenye Mathayo.
Let's go to Matthew.
Mathayo 11.
Matthew 11.
Maana tumeambiliwa kila mtu atapeleka nini?
Because we're told that,
Mzigo wake mwenyewe.
You will be responsible for your own actions.
Yes.
Matthew 11. Mathayo 11.
Matthew 11.
Tumefika pale.
Matthew 11, are we there?
Tutasoma mstari wake
We read the verse.
20,
Verse 20.
28 na nane.
28.
28.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Badilisha microphone ndugu. Jamani, tunasikilizana? Nani anaita watu hapa? Ndugu, soma tena.
Ndio tunarudi kusoma. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo,
You who are worried and carry, who have burdens,
nami nitawapumzisha.
and I will give you rest.
Lakini kule tulisoma kwamba kila mtu atachukua
Atauchukua
But it said that
mzigo wake yeye
mwenyewe.
everyone will take their own burden.
mwenyewe. Swali ni kwamba mzigo wako unaupeleka kwa nani?
The question is, where are you taking your burden at?
That's right.
Hallelujah.
Jamani, tunasikilizana dada?
Are we listening?
Mzigo wako unaupeleka kwa nani?
Your burden. Hallelujah.
That's right.
Where are you taking it at?
Usiangalie mizigo ya wengine.
That's right.
Don't look at your neighbor's burdens.
Jamani, tunasikilizana? Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Amen.
Usiangalie mzigo wa mwingine.
Don't look at other burdens.
That's right.
Angalia mzigo wako wewe peke.
Look at your own burden.
Lakini swali, mzigo wako unaupeleka kwa nani?
Where are you taking your burdens?
That's right. That's right.
Na ndio kenye tunapaswa kugombania hapa.
That's the question, and that's what we have to fight for.
Vifungo kila wakati.
Amen.
Fasting all the time.
Unajichongea kila wakati.
You are just accusing yourself to God.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Amen.
Kazi ya kuambia wenye wameshi wana nini haiko kazi yako hiyo. Please translate.
The job of telling people wigs, you have wigs, and that's not your job.
Haiko kazi yako hiyo.
That's not your job.
Achia watumishi hiyo kazi.
That's right.
Let the servants that to have that job.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Achia watumishi hiyo kazi.
Let the
That's right.
Mungu amewaweka makuhani kufundisha neno lake.
servant to have that job. God has put in the priest to preach his word.
Haiko kazi yako ya kwenda kusoko unaanza angalia.
It's not your word, your job to tell people
Ona wale wako hivi, ona wale wako hivi.
That's right.
Yes.
you're like this and like that.
Wako hivyo, wewe uko namna gani?
You're like that. How are you?
Ama angalia hiyo simu, hiyo kanzu nani ya moto hapo ndio. Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Amen.
Tuwe na discipline kwenye kazi ya Mwenyezi Mungu, ibilisi hawezi akakosa
Let's have discipline in the work of God.
Kila mtu aipime kazi yake yeye mwenyewe.
Everyone shall test their own work.
Na hapo Kristo anakuja anasema kwamba leteni mizigo yenu kwa nani?
And Christ says, bring your burdens to God.
Kwangu. Ukileta mizigo yako kwa Kristo
When you bring your burdens to Christ, you will have rest.
utapata nini? Pumziko. Utaingia katika sabato ya Mwenyezi Mungu.
You will enter in the Sabbath of God.
Sasa unapoleta mizigo yako kwake,
When you bring your burdens to him, he tells us what?
anatuambia nini pale ndugu?
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Mjifunze kwa nani sasa?
Kwangu.
Okay. Ngoja kwanza hapo. Sishapeleka mizigo yako kwa Kristo.
You have taken your burdens to Christ.
Umekuwa huru.
You're free.
Now you have freedom.
You have freedom, yes.
Maana mizigo yako unaipeleka kwa nani?
Because your burdens,
Kwa Bwana.
Kristo.
you have taken to Christ.
Lakini sasa hata kuacha hivyo.
But now he's not going to leave you like that.
Anapenda sasa.
He wants you to do
I like the way they did in English. Read it there in English. 29.
29.
29. Sasa unapopeleka mizigo yako ambayo wewe mwenyewe ulikuwa nayo,
Now, when you take your burdens that you had,
usione mizigo hivi eti ngoma ama hapana.
don't take burdens as your clothes, your laundry,
Matendo yako unayoyatenda,
Amen.
your deeds and behavior, your weakness,
madhaifu yako, yale ambayo unayoshindwa nayo,
the things that you fail,
yapeleke kwa Kristo.
Amen.
take it to God and Christ.
Kama ni tamaa inawaka ndani mwako, peleka kwa nani?
If it's the lust, take it to Christ.
Kristo. Kama una tatizo ya hasira, peleka kwa nani?
If you have an anger issue, take it to Christ.
Kwa Bwana.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Kama mkinywa chako kuna matusi mengi sana, peleka kwa nani?
When in your mouth you have insulting and bad
Kwa Bwana.
Kristo.
words, take it to Christ.
Kama unashindwa na kuvumilia wengine, huo ni mzigo, peleka kwa nani?
If you cannot be patient on people, that is trouble.
Kwa Bwana.
Take it to Christ.
Hauwezi kusoma tena maandiko, peleka kwa nani?
You cannot read the scripture anymore.
Kwa Bwana.
Take it to who?
Kristo.
To Christ.
Hauwezi tena maombi, unashindwa na maombi,
You can't pray.
That's right.
You fail to pray.
peleka kwa nani?
Kwa Bwana.
Take it to Christ.
Hausikii tena utamu wa kanisa.
You don't feel the joy of the church.
Hiyo yote ni mizigo ambayo uko nayo.
You don't feel the joy of the salvation.
That's right.
Hiyo yote ni mamizigo
That's all
That's right.
uko nayo,
That's right.
burdens that you have.
na Kristo amesema leteni nini?
And Christ said,
Mizigo kwangu.
Mizigo.
bring your burdens to me.
Namna gani utaileta?
How are you going to bring the burdens
Vifungo na maombi,
That's right.
to him? By fasting and prayers.
unajililia kwake, unajililia kwake.
You cry to God.
Wakati unapojililia kwake, hapa sasa anasema nini pale?
When you are crying to him, that's when he says,
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Jitieni sasa nini? Nira yangu.
take my yoke.
Jamani, nani mwenyewe anajua nira hapa?
Do you know a yoke?
Nira yangu.
A yoke.
Unaona wakulima ambao wanalima na manyama,
You see these people that sue.
saa zingine wanaweza wakalima na ng'ombe mbili
Other time they can sue with two.
ili ziende zote kwa pamoja, wataweka nira. Jamani, tunasikilizana? Papa Filemon amfanyage hivyo kule kwetu kwa Babembe kule. Abafanyage ulimaji wa hivyo. Tanzania inaweza kuwa ni ng'ombe mbili wanaweka kimuti.
It can be two goats, two cows.
Ngoja niwaonyeshe.
It can be two cows.
Come on my brother. Come sabuni.
It can be two cows.
Napenda niwaonyeshe nira.
I would like to show you. And
Kristo anasema kwamba yeye ana nira.
Christ says he has what?
Jamani, tunasikilizana?
A yoke.
Ana nira.
He has a yoke.
Si ndio ndugu, soma pale.
Jitieni nira yangu.
Nira ya nani?
Nira yangu.
Nira ni neno la Mwenyezi Mungu.
Take my yoke. A yoke is the word of God.
Amen.
Ni tabia za Mwenyezi Mungu.
It is the behavior of God.
Unapoleta mizigo yako kwake, anasema sasa ujitwike nira yako.
When you bring your burdens to him, he says, now take my yoke.
Inamaanisha kwamba yeye ana nira, lakini anahitaji mtu mwingine kwenye nini?
That means he has a yoke. But he needs another person on a yoke.
Hivi ndio Kristo anafanyaga manira hivi. Yoke.
This is what they use on a yoke.
Wewe angalie ku Google. Ng'ombe zinapoanza kulima
When the cows are suing,
zote zinaenda wapi? Kwa pamoja.
Pamoja.
they go together.
Is our camera getting us there? Please, sister, you can touch the camera. Please, you need to fix on us. The little one, the little one. Is the cat good there? Okay? Hii ndo nira hii.
This is the yoke.
Kristo anasema kwamba ana nini? Ana nira.
Christ says he has a yoke.
Ndugu, soma pale.
Tunasoma. Jitieni nira yangu.
Nira ni tabia za Kristo. Ni neno la Mwenyezi Mungu. Wewe si una mizigo, matamaa, hasira.
You have lust, anger.
Jamani, tunasikilizana? Haupendi maombi, haupendi vifungo, uko mtu wa maklabu, kila kitu cha ulimwengu uko nacho.
You do not like prayers. You don't like fasting. You are a person of clubs.
Hiyo ni mizigo hiyo.
Everything of the world that is from the world you have.
Mizigo yako.
Those are burdens.
Sasa amesema hapa, leteni mizigo yenu kwangu, nami nitawapumzisha.
Now he says, bring your burdens to me, and I will give rest.
Baada ya nyinyi kuleta mizigo, twikeni sasa nini?
When you bring burdens, now
Nira yangu.
Nira.
take my yoke.
My word.
Yes.
Neno langu ni nira.
My words are yokes.
Na nira unatembea naye sasa.
And yoke, you walk with the yoke.
Ukitoka hivi unatoka kwenye nira.
When you go away from the yoke, when you go this way, you go away from the yoke.
Hautakuwa kwenye nira tena. Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Ndio Kristo.
That's being a Christian.
Tembea sasa na Kristo.
Now walk with Christ.
Jitwike nira yangu.
Take his yoke.
Walk with me.
Yes.
Ulimwengu una nira ya kwao na wao.
The world has their own yoke, but you have the yoke of who?
Lakini wewe una nira ya nani? Ya Kristo.
Christ.
Tembea na Kristo.
Walk with Christ.
Ulimwengu utakwambia hivi, lakini wewe huku unafungwa na nini?
The world will tell you this, but you are closed by the yoke.
Na nira. Umefungwa.
You are closed by the yoke.
Haleluya Bwana. Acha Roho Mtakatifu akuweke nira ya ukweli.
Let the Holy Spirit to give you the true yoke.
Maana unapotoka katika nira ya Bwana, Roho Mtakatifu ndani mwako atakusaidia ili kwamba urudie wapi tena?
Because when you're out of the yoke, the Holy Spirit in you, he will help you so you can come back to the yoke. Oh God.
Hallelujah.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Amen.
Tunasikilizana?
Amen.
Hallelujah.
Omba Mwenyezi Mungu.
Pray to God.
Unapoteta ujijue kwamba una nini?
When you gossip, know that you have a yoke.
Una nira. Kuwe kitu ndani mwako. Mwende mkae chini.
Let something to be in you.
That's right.
Kuwe kitu ndani mwako ambacho kinakukataza.
Let something to be in you that tells you if you don't have a yoke, pray to God.
Kama una hicho kitu, omba Mwenyezi Mungu. Huyo ndo anaitwa Roho Mtakatifu, ambao ulimwengu hauwezi ukamtambua.
That is called the Holy Spirit. That the world cannot,
They cannot see him.
yes,
Jamani, tunasikilizana? Kwa maana hawakumtafuta.
Amen.
because they didn't seek for him.
Kama una hicho kitu hicho, nira,
If you do not have that thing, the yoke, you are clothed with the yoke of God.
umefungwa na nira ya Mwenyezi Mungu. Ndio kitu ambacho kinakosekana katika ulimwengu.
That is something that is missing in the world.
This is why people are doing wherever they want, because they are not yoked.
Na ndio maana watu wanafanya vitu ambavyo wanapenda kwa sababu hawana
Hawana nira.
yoke.
They are too loose.
Yes.
They can do wherever they want to do.
Wanaweza wakafanya yoyote ambayo wanaopenda.
Ukifungwa na nira ya Bwana,
When you are closed by the yoke of God, you cannot go against the Lord.
hautaenda pembeni ya Bwana. Kama hujafungwa na hiyo nira hiyo, omba Mwenyezi Mungu
When yet you're not closed by the yoke, seek the Lord
That's right.
akufikishe katika hizo viwango.
so he can give you those kind of levels.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Are we listening?
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Oh, praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Amen.
Haleluya Bwana.
Yes.
Usizubae.
Give the anger and foothold.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Are we listening?
Usipatie hasira nafasi.
Don't give the anger a foothold.
Ukikasirika, maandiko yanatuambia kwamba usilale na hasira.
When you are angry, the scripture says that don't sleep with an anger in you.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Are we listening?
Omba Mwenyezi Mungu.
Pray to God.
Kama ni hasira, acha Bwana akamate nafasi.
If it's anger, let God
That's right.
Kama ni kuonewa, kubali kuonewa.
take a place in you. If it's being insulted, accept to be insulted.
Walimuonea, kwa nini na wewe wasikuonee?
They insulted him, let
That's right. That's right. That's right.
Haleluya Bwana.
you be insulted too.
That's right.
Ushawahi kupigwa mangumi?
Have you ever got punched?
Mbona walipigwa ngumi?
They were punched, the apostles.
Ushawahi kupigwa ngumi?
Have you ever been punched because of the work of God?
Umewahi kufukuzwa mwako? Mumewahi kufukuzwa Lexington kwa maana mko wa Kristo?
Have you ever been chased out of your house because you're a Christian?
Wa mitume walifukuzwa.
The apostles were chased out.
Tumeshafikia kwa hiyo level.
Are you on those levels?
Ka kitu kadogo tu unawaka na hasira.
Something little, you're already mad.
Sitaomba leo.
I won't pray today.
Nimekasirika.
I'm mad.
Sitaomba leo.
I won't pray today.
Nafikiri Bwana anakuhitaji.
You think God needs you?
Yeah.
God, hallelujah.
Haleluya Bwana. Sitaenda kukanisa leo.
I won't go to church today.
Wamenikasirisha.
They made me mad.
Nafikiri Bwana anakuhitaji.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Hapana, jiweke nira yako wewe peke.
Take my yoke.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Take my yoke upon you.
Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mimi ni nani?
Mimi ni mpole.
Hapana, ni mkali.
Because I am humble and gentle
Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Na nini? Ndio hicho ambacho tunaombwa tuwe wanyenyekevu na wanini?
at heart. We need to be gentle.
Wapole wa nini ndugu?
We need to be humble and gentle of heart.
Hapana wa unafiki.
Not hypocrite.
Hawako wapole wa unafiki.
Not a hypocrisy, gentleness
Ni wapole wa kweli.
That's right.
Upole unatoka wapi? Ndani ya moyo wako.
Moyo.
Ndani ya moyo wako.
in your heart.
That's right.
Roho Mtakatifu anakaa wapi?
The Holy Spirit, it's
Ndani ya moyo.
Ndani ya moyo wako.
in your heart. It remains in your heart.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Haya yote ni madhaifu ambayo Bwana hapendi ndani mwetu.
These are all the weakness that God does not want.
Nenda ndugu kwenye andiko lingine.
Efeso wa Efeso 4:1-4.
Waefeso 4, Ephesians.
Ephesians 1:4.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana mwenende kama inavyostahili wito wenu mliotiwa.
Na soma tena hiyo ya kwanza tena.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa.
Yeye ni nani? Ngoja kwanza ndugu. Ephesians.
1:4.
Sisi sote tuwe pale, napenda kila mtu awe pale. Ephesians 4:1. Haleluya Bwana. Tuko pale. Ndugu soma.
Kwa hiyo nawasihi
Kwa hiyo Mtume Paulo hapa anatusii.
mimi niliye mfungwa katika Bwana, mfungwa.
Yeye aliye nani? Iko nani? Haleluya Bwana. Haleluya Bwana.
Za mitume anajiita kwamba mimi ni mfungwa katika nani?
Katika Bwana.
Nani mwenye kuna kitambala hapa? Napenda nionyeshe.
Who has a
Haleluya Bwana. Baraka kuja tena.
clock?
Kuja tena Baraka. Dada tufanyie kamera pale. Mtaenda kuangalia yote nyumbani. Haleluya Bwana. Soma tena ndugu.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana.
Haleluya.
I am a prison in Christ.
Soma ndugu.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika nini?
Bwana.
Haleluya. Labda kamba ingine tungeliweka kwa miguu. Haleluya Bwana.
I am
Mimi niliye nani?
a prisoner.
Mfungwa katika Bwana.
I am a prisoner
Haleluya Bwana.
Yes.
in Christ Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah Bwana.
Hallelujah.
Haleluya. Mimi niliye nani?
Mfungwa katika
I am a
Mfungwa
Bwana.
prisoner in Christ Jesus.
katika nini?
Katika
I am a
Katika Bwana.
Bwana.
prisoner in Christ Jesus.
Haleluya. Jamani, wangapi ambao wanajua wafungwa?
How
Huyu atafanya vyenye anapenda huyu. Amefanya nini?
would he do anything that they want?
Anafungwa. That's right.
Haleluya Bwana.
Yeah.
Huyu ataenda kusombea huyu.
Haiwezekani.
Would he go to parties?
Amefanya nini?
Anafungwa.
He is tied up.
That's right.
He is locked.
Haleluya Bwana. Ataweka makeup namna gani?
Haiwezekani.
Amefanya nini?
Amefungwa.
He is tied up. He's locked.
Ndugu, soma pale. Soma pale ndugu.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mfungwa Bwana.
Na wasi mimi nilio nini? Fungwa katika nini? Haleluya. Maana wengi watu hatufungwe.
Amen.
Ufungwe leo, ufungwe leo. Jamani tunasikilizana?
Amen.
Ufungwe leo. Na wasi, I am a prisoner.
Be a prisoner today. Yes.
I can do what I want.
I cannot do what I want.
Haleluya. Ulimwengu unanichukia.
The world hates me.
Na nimekubali wanichukie.
And I accept for them to insult me and to hate me.
Ninatukanwa.
I am
Nimekubali nitukanwe juu ya Bwana. Haleluya.
insulted.
Nimekuwa wa maombi kila wakati.
I am a prayer one because there's something in me.
Maana kuna kitu, nira ya Bwana iko ndani mwangu. Nimefungwa.
I am a prisoner.
Sasa hapa anasema hivi, na wasihi mimi ambaye niliyemfungwa.
I beg you because I'm a prisoner.
Haleluya. Kamata hali ya ufungwa. Kamata hali ya ufungwa.
Look at the way of being tied up as a prisoner.
Ama na ingine makamba tungelimuweka hapa. Nimefungwa katika nani ndugu?
I am a prisoner.
Katika Bwana.
I'm tied up in
Katika nani?
Bwana.
Christ Jesus.
Haleluya.
Amen.
Soma ndugu, soma, soma.
Kwa hiyo
Read, brother.
Haleluya.
nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyowastahili wito wenu mlioitiwa.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana. Wito wa nani? Nani ambaye aliyewaita?
Yesu Kristo.
Haleluya Bwana. Nani mwenye alikuita?
Yesu Kristo.
Who called you?
Haleluya. Alisema nimewachagua nyinyi.
He said, I have chosen you.
Hamkunichagua mimi.
You did not choose me.
Kama ulipokea Roho Mtakatifu ni kwa sababu Bwana alikuona
If you receive the Holy Ghost, it is because of God. He saw you and
That's right.
akakupatia,
Amen.
gave you.
hakuna kitu ambacho ulichokifanya.
There's nothing.
Sasa huyo Roho ndani mwako sasa inabidi akufunge.
Now let that spirit,
That's right.
Paulo hapa akasema nini ndugu?
let that spirit tie you.
Mimi niliyomtumwa katika nani?
Katika Bwana.
Me, who is a prisoner in
Katika ulimwengu.
Bwana.
Katika ulimwengu.
Christ Jesus and
Katika Bwana.
I can do what I want.
Christ Lord, I cannot do what I want.
Hauwezi ukafanya chochote kenye unapenda, hapana. Uko nini?
You cannot do what you want. You are a prisoner.
Kama na mdomo unafunga utafanya nini?
And if they tied up your mouth, what are you going to do?
Wamenitukana utafanya nini?
When they insult you, you'll do what?
Nanyamaza.
You'll close your mouth.
Mume wangu ananionea ufanye nini?
Nanyamaza.
When your husband is insulting you, just be quiet.
Nyamaza. Angalia usijiingize kwenye majaribu.
Don't go into troubles.
Ili kwamba hii kamba hii uweze kuitoa.
Let this rope,
Uwe free. Au uko free.
when you open this rope, you'll be free.
Jamani tunasikilizana? Mimi ni mfungwa katika nini ndugu?
Katika Bwana.
But you are not free because you are a prisoner in Christ.
Haleluya Bwana. Ukristo ni mfungwa.
Being a Christian is a prison.
Leteni mizigo yenu kwangu.
You will be a prisoner.
Nami nitawapatia pumziko.
Tawapumzisha.
Bring.
Twikeni nira yangu. Haleluya. Mimi ni mpole wa moyo.
I am a humble
Amen.
Fungwa sasa, nira ya Bwana
and a gentle one.
Amen.
inakufunga.
Be tied up.
I can't do what I want.
Siwezi nikafanya ambayo ninayofanya.
I can't go to club. I can't go to any parties.
Siwezi nikafanya ambayo yes.
I can't. Siwezi nikafanya hivyo. Saa zingine punga simu yako.
Other times, close your phone.
Bwana Yesu asifiwe. Utakwenda kufanya kitu ambacho mwili wako utakataa kufanya.
You will go and
Utaweza?
That's right.
do things that you don't want to do.
Jamani tunasikilizana?
Are we listening?
Utaweza? Nyinyi ambao kila saa uko kwenye Facebook, benye utaona kule utaweza?
You who are on Facebook, will you be saved
Utaweza?
Hapana.
on what you see on Facebook?
Mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa.
What the English said. What English said there. Mwenende kulingana na wito wenu. Wito wenu tuliitwa.
Jamani, tunasikilizana? Wito wetu ni nini?
What is our calling?
Tuenende katika nini ndugu?
Let's go in what way?
Mwenende kama inavyowastahili wito wenu.
Twende kwenye kitabu cha Watesalonika. Weka kidole pale pale.
Let's go to
Pale pale tu.
Thessalonians. Yeah.
Watesalonika wa pili. Naamini ni hapo ambapo ninapotafuta. Tuangalie wito wetu hapa. Watesalonika wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wake wa 7.
Yeah, I'm there.
Tuangalie wito wetu pale.
Let's look the way we are locked.
Ufungwa wetu tuangalie. Jamani, tunasikilizana? Ndugu, umefika pale wa kwanza sura ya 4 na mstari wake wa 7.
Wathesalonike wa kwanza sura
Thessalonians
4 sura ya 7.
7.
4:7.
Yes.
Wito wetu.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Our calling.
Wito wetu. Huu ndio wito wako huu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hivi ndio gisi Mungu alikuita. Soma ndugu.
Maana Mungu hakutuita uchafu.
Mungu hakutuita kwa nini? Soma ndugu.
Maana Mungu
Mungu
hakutuitia uchafu.
hakutuitia uchafu.
Bali tuwe katika utakaso.
Hapana, tuwe katika uchafu.
Tuwe katika utakaso.
Ndio wito wetu huo. Tuwe katika nini?
Utakaso.
Na ndio maana tumefungwa. Jamani, tunasikilizana? Tumefungwa. Ametuita tuwe wafungwa wa nini? Wa utakatifu. Pale kwenye Waefeso ndugu, ulisoma nini pale? Waefeso ni Waefeso ngapi?
Ephesians
Waefeso 4
Efeso 4. Efeso 4.
4.
sura ya kwanza. Kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyowastahili wito wenu mlioitiwa.
Kwa hiyo sasa nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, wito wenu. Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Dada, tumeitwa.
We are called.
Ishara tumesikilizana. Hatukuitwa tu kujazwa tu ndo unabakia pale. No.
We were not called to just get filled or just speaking in tongues.
Ama kuongea kwa lugha tu. No. It's way broad. Ni mambo mengi ambayo Mungu ametuitia.
It's a lot of things that God called us.
Tutoke katika ulimwengu.
So we may come out from the world and be tied up with ropes.
Tufungwe na kamba. Na hii kamba hii inanisababisha ndugu ambaye ameanguka nijaribu kumrudisha kwa Bwana.
And this rope, it is making me to go and bring back the one that has left the faith.
That's right.
Haijalishi kama amenikasirisha mara ngapi.
It does not matter how much he has insulted me or made me angry.
Inabidi nimuone. Jamani, tunasikilizana? Inabidi aliyeanguka nifanye nini? Nimuone.
The one who has left the faith, I will go and bring him back.
Nitajaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
The first time, the second time, the third time.
Ikifika mara ya nne, kama hakusikiliza, angalia usije ukaanguka.
If it's the fourth time, if he didn't, or maybe he didn't listen, don't fail.
Fanya nini?
Yes.
Otherwise hii kamba ambayo inakufunga hii itatoka.
Or maybe else this rope that is tying you will come out.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
That's right.
Kama ni mume wako, mume wako endelea kumwambia.
If it's your wife or your husband, continue telling him or her.
Maana maandiko yanasema kwamba mume atatakaswa na utakaso wa mke wake.
That's right. That's right.
Haiko kusema kwamba gisi kila mtu atachukua mzigo wake yeye peke.
It is not saying that everyone will take their own burden.
Ila sasa utakaso ambao bwana wako atatakaswa ni ile kumwambia maneno ya Mwenyezi Mungu.
The way
That's right.
Akikubali atafanya nini?
when he accepts, he will be washed and clean.
Atatakaswa. Jamani, tunasikilizana?
That's right.
Are we listening?
Maana kuna injili pale juu, mume wangu ni Mkristo, nitaenda mbinguni juu ya Ukristo wake. No, no.
There's a gospel that says, because my husband is a Christian, I will go to heaven.
It's your responsibility. Ni jukumu lako la kuambia mume wako ama mke wako maneno ya Mwenyezi Mungu.
It is your own
Maana yale maneno ndio yatamtakasa.
responsibility to tell your husband and your wife.
Jamani, tunasikilizana? Lakini katika kufanya hivyo uwe makini.
But by doing that, be careful.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Maana kuna wakati mwingine atapandisha sauti.
There's other time they will raise up their voices.
Mnaweza mkapigana hata kupigana pale.
You can even fight,
Lakini wewe usiingie katika kupigana.
but don't enter through trouble and fight.
Watch out yourself.
Fighting.
Mungu ametuita maisha ya utakatifu.
God called us in a holy life.
Jamani, tunasikilizana? Ndugu, soma malizia hilo andiko twende kwenye andiko
Are we listening?
Mbili.
lingine.
Kwa
Let's go to 2.
Kwa unyenyekevu.
unyenyekevu, kwa unyenyekevu wote na
With humbleness.
Kwa unyenyekevu wote na upole.
upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo.
Kwa uvumilivu. Tukifanya nini?
Mkichukuliana katika upendo.
Hiyo ni kitabu gani hiyo ndugu?
Waefeso 4:1 mpaka 4.
Ephesians 4,
Tukichukuliana kwa nini?
all the way to 4.
Kwa upendo.
Malizia andiko ambalo uko nalo ndugu.
Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani.
Kwa kufanya nini ndugu?
Cha amani.
Soma tena, soma hapo tena.
Na kujitahidi Kujitahidi.
Kufanya nini? Kuna neno kujitahidi, eh?
There's a word.
Kuhifadhi umoja.
Ngoja ndugu. Unasikiliza hapo? Kufanya nini? Kujitahidi.
An effort.
Unaweza ukajitahidi.
You can give a effort.
Ila kunaweza kukafika kipindi ambacho umechoka.
But there's other times you'll be tired.
Unaweza ukajitahidi kuambia mtu.
You can give an effort to tell somebody.
Lakini huyo mtu itakuwa ni vigumu mconvince.
For that person to be convinced.
Lakini jitahidi.
It will be hard.
Ukishachoka, achia Bwana.
But try your effort.
Jamani tunasikilizana?
Give it your effort.
Ukishachoka, achia nani?
When you're tired, Leave it to God.
Ndugu soma tena. Soma.
Kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Kifungo cha nini?
Cha amani. Kuna mwili mmoja.
Kuna nini?
Mmoja.
Mwili mmoja.
There's one body.
Na roho mmoja.
Na roho moja.
And one spirit.
Kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Tuliitwa katika tumaini gani?
We were called and one.
Tumaini moja La wito wetu. Tuliitwa ili tuwe watakatifu.
We were called to be holy.
Mungu ni huyu.
God is one.
Mmoja.
Hallelujah.
Na roho ni hii.
And the Spirit is what? One.
Jamani tunasikilizana?
Are we listening?
Mungu ni huyu.
God is one.
Mmoja. Roho ni huyu.
And the Spirit is
Moja.
Mmoja.
one.
Ngoja tutafune hapo ndugu.
Let's break it down there.
Kitu cha dada Mariamu kikufurahishe.
The thing that is in Sister Miriam, let it make you happy.
Karama yake ambayo aliyopewa ikufurahishe, kwa sababu ilitoka kwa Mungu huyu
The gift that she received, let it make you happy. Because we have one God that is in you.
ambaye iko ndani mwako Hallelujah. Ni mtoto wa baba yako.
It is your child, father.
Ana roho wa Mungu ndani mwake.
She has in the spirit of God or he.
Dada tunasikilizana?
Are we listening?
Nitarudia tena.
I will speak.
Nasema mfano.
I will repeat.
Martha ana roho wa Mungu ndani
Sister Martha, she has the spirit of God in her.
Na mimi nina nini?
And I have what?
Roho wa Mungu ndani yangu.
The Spirit of God in me.
Mungu ni huyu
God is what? One.
Na roho ni hii.
And the Spirit is what?
Moja.
One.
Na huyo huyo roho anakaa ndani ya watakatifu.
And that same Spirit, it is in the child of God, the holy ones.
Mwili ni mmoja, roho ni moja.
The body is one and the Spirit is one.
Kilicho ndani ya ndugu Daudi kiko na mimi ndani ya
What is in Brother David, it is in me.
Kiko ndani yangu.
It is in me.
Inabidi nifurahie karama ya ndugu Daudi iwe ni baraka kwangu.
I have to be happy of the gift of Brother David to be my joy.
Amen. Amen.
Maana imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Because it came from God.
Na huyo Mungu yuko wapi?
And God is in me.
Hallelujah. Jamani tunasikilizana?
Are we listening?
Hallelujah. Hallelujah.
Are we listening?
Nawaambia jehanamu watu wengi watajikuta.
I tell you, there's a lot of people that are going to be in hell and a flaming fire because insulting people, anger,
Kwa maana chuki ndani ya makanisa. Chuki, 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 chuki. Watu wanachukiana. Hatred.
hatred.
People hate one another. They can't stand one another.
Watu wanachukiana. Yes.
They can't even stay together.
Oh, yes.
Wa Mungu ni wangapi ndugu?
How many gods?
Moja.
How many gods are there?
Kuko roho ngapi?
One God, one Spirit.
Nilicho nacho
What I have,
kiwe ni faida kwenu.
let it be a benefit to you.
Na ulicho nacho kiwe ni faida kwangu.
What you have, let it be a benefit to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we listening?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaambie kuna vipindi vingine ambavyo Mungu anaweza akatubariki sisi sote hapa na mahubiri.
There's other times God can bless all of us here with preachings.
Ila niwaambie mhubiri anapohubiri wanaobarikiwa ni wanani?
But let me tell you, the preacher, when he preaches, those that are blessed are those that are listening.
Niwaambie hii siri. Bwana atatumikisha mhubiri.
God will use the preacher.
Wewe ndio utabarikiwa.
You will be blessed.
Lakini mhubiri yeye anafanya nini?
But the preacher is just used.
Anatumikishwa. Jamani tunasikiliza?
Are we listening?
Mwimbaji anaweza akaimba.
A singer can sing here.
Uwezo ni wa nani? Wa Yesu. Mamlaka ni ya nani? Na Yesu.
She's singing or he's singing.
Lakini anatumikishwa tu.
But she's being used or he.
Ila ambao wako wanamsikiliza watajazwa na upako wa Mungu.
But those that are listening.
That's right. Yes.
Jamani tunasikiliza?
Amen.
Are we listening?
Hiyo inamaanisha nini?
What does that mean?
Karama ambazo tulizo nazo Mungu alitupatia kwa sababu ya kuwahudumia wengine.
The gift that we have, God gave to us so we can Serve others.
Maana hizo karama zimetoka kwa roho huyo.
Because those gifts came from
Moja.
Mungu huyo mmoja.
one spirit, one God.
Moja.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Kwa hiyo tuishi maisha ya amani.
Amen.
Let's live a peaceful life.
Maisha ya upendo.
Amen.
A love life. A loving life. Yes.
Ndugu, umemaliza kwenye andiko ambalo ulikuwa nalo? Kuna andiko ambalo niko napenda niende hapo.
There's a scripture that I want to go through.
Twende kwenye Methali.
Let's go to Proverbs. Proverbs.
Methali tu tumalize.
Proverbs.
Sijamaliza pastor. Sijamaliza.
Haujamaliza? Ah, basi twende kwenye andiko ambalo unataka kumaliza.
Okay. Waefeso
Waefeso 6.
Ephesians 6.
6:10.
Waefeso 6:10.
Ephesians 6:10.
Nenda ndugu.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Tuwe hodari katika nini?
Katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Nguvu za nani?
Zake.
Nguvu zako.
Zake.
Tuwe hodari katika nani?
Katika Bwana.
To be strong in the Lord.
Da Martha, tunasikilizana? Zisikuwe nguvu zako.
Let it not be your own strength.
Isikuwe uhodari wako.
Let it not be your own strength.
Uhodari wa nani?
Bwana.
Let it be the strength of God.
Inamaanisha kusema nini?
What does that say?
Weka Mwenyezi Mungu
Put God.
ama neno la Mwenyezi Mungu
Or we can say the word of God.
katika kila changamoto unazozipitia.
In every situation that you're going through.
That's right.
Unapofanya kitu, jiulize neno la Mwenyezi Mungu linasema nini kwa
When you are doing something,
That's right. That's
hiki ambacho
ask
right.
ninachokifanya.
yourself, what does the word of God say
Yes. Mm-hmm.
We need to be reminded all the time.
on what I'm going to do?
That's right, yeah.
Uwe hodari katika Bwana.
Be strong in the Lord.
Kwa nguvu zako wewe peke hautaweza.
By your own strength, you cannot do.
Uwe hodari katika Bwana.
Be strong in the Lord.
Katika nguvu za Bwana.
Be strong in the Lord.
Na sisi ndo pale ambapo tunapata nini na sisi.
Nguvu.
And that's when we receive power, strength.
Ndugu, endelea kusoma tena.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Hapana, tukamate zimoja tu.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Put on the armor of God.
Ngoja kwanza. Tuvae silaha mbili tu.
Let's put on all
Zote za Mungu.
Zote.
the armor of God.
Silaha zote za Mwenyezi Mungu.
God. Let's put all of the armors of God.
Silaha zote za
Za Mungu.
All of the armor of God.
Mwenyezi Mungu tuweze kuzivaa. Usiache hata moja.
Don't leave any.
Hizi silaha zote ziko hapa.
All of these armors that are here,
Ndugu, soma.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Ila za nani?
Za shetani.
Strategy.
the strategies.
Ila za ibilisi.
The strategies. The strategies.
Dada, tunasikilizana?
Are we listening?
Amen.
Ibilisi alidanganya malaika. Unafikiri kwa nini hata kudanganya?
The devil lied to the angels. Who do you think you are?
Dada, tunasikilizana? Ibilisi alidanganya malaika, atakosa kukudanganya wewe?
The devil lied to angels.
Na ukisema upigane wewe peke utashindwa.
He can also lie to you.
Ndio maana tunaambiliwa tuvale nini?
And if you say that, let me fight
Silaha.
Zote, ili tupate kupinga ila za ibilisi.
by myself, by my own strength, you'll fail. So let's put all the armors of God.
Ndugu, endelea kusoma pale.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Si juu ya nini?
Damu na nyama.
Wewe unapambana na wanadamu.
You're fighting with humans.
Ndugu.
Wow.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Wewe mwenzako anaoa mke wa ibilisi, mtoto wa ibilisi.
Your brother is marrying a wife from the devil.
Ama umeolewa na mtoto wa ibilisi.
Yeah.
Or maybe you're married by
A child of the devil.
of the devil.
Your husband is a child of the devil. Your wife is a child of the devil.
Of the devil.
Your kid is a child of the devil.
Wow.
Maybe your supervisor at work is a child of the devil.
Yes.
Dada, tunasikilizana?
Are we listening?
Itabidi baba aende kutembea kwa mwanae.
The father has to go to meet his child.
Mama, tunasikilizana? Si unaendaga kwa watoto wako mama?
You go to your child's mother, children's.
Nasikia mama uko wapi leo? Tumetembeza, ameenda kwa nani? Niko Atlanta kwa mtoto wangu.
I went to see my children's
Maana ana upendo na watoto wake.
because she has love with her children's.
Anakwenda kuwatizama. Na ukiolewa na mtoto wa ibilisi, guess what?
And when you're married by a child of the devil, the father will come to you, to visit you.
Baba yake atakuja kumtembelea. Hallelujah. Dada, tunasikilizana?
Are we listening?
Ukiolewa na mtoto wa ibilisi, baba yake ibilisi atakuja kumutembelea.
When you are married by the child of the devil, the father,
Utapata mgeni munyumba.
you will have a visitor in the house.
Supervisor wako akiwa mtoto wa Ibilisi, baba yake atakuja kumtembelea.
Your supervisor, if she or he is a supervisor of the devil, his father will
That's right.
Utamkuta iko katika uwepo wa baba yake.
come.
Wow.
You will see her in the presence of his father.
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana.
Are we listening?
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana.
Praise God.
Hata ndani ya kanisa kukiwa watoto wa Ibilisi, baba yao atakuja kuwatembelea.
Even in a church, when you are a child of the devil, The father will come to use you.
Yes.
Haleluya Bwana.
Yes.
Haleluya Bwana. Wewe utakuta unaenda kunyumba, unakuta mwanamke hakusemeshi.
You will go to your home. You see your wife is not speaking to you.
Mama, kuna nini? Baba yako Mungu alikuja kutembelea.
Your father came.
That's right.
That's right.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
That's right.
Unaenda kunyumba, mama kuna nini mama pastor?
You go home saying, what happened, my mother?
Unacheka.
That's right.
Dada, tunasikilizana?
Are we listening?
Unakuta mwenzako anakasirika.
You see your brother is mad.
Shakuwa pale na Facebook iko baba yake Ibilisi, uwepo iko katika uwepo.
He's just on Facebook. He is in the presence of the devil.
Mama, kamata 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 kadi uende kusanzu, nunua viatu vyenyewe unapenda.
Mother, mother, go to Sam's Club and buy anything.
Si mimi natumika. Unavala suruali na mimi niko navala suruali. Utanitisha nini?
I work.
Iko kwenye uwepo wa baba yake.
That's right.
She is on her presence.
Utaenda kukazi, supervisor anakukasirikia au kumfanya kitu.
You will go to work. The supervisor gets mad at you. You didn't do nothing.
Iko katika uwepo wa nani?
Babake.
She is on her presence.
Wa baba yake. Baba yako Mungu atakutembelea ama watoto wako watatembelewa na muyomba yao.
In the presence of the devil. Your father-in-law will come to you. Or
Jamani, tunasikilizana?
your child will be me.
Yes.
Anambia watoto muache. Kuna nini? Kuna nini? Muyomba alikuja.
The father came.
Dada, tunasikilizana?
The uncle came.
Lakini hapa tunaambiwa tuvale nini sasa?
But here we're told to put on the armor of God.
Silaha.
Silaha zote za Ibilisi.
All
Ndio tunaambiliwa hapa.
of the armor of God.
Lakini wengine mbona wanavaa silaha za Ibilisi?
Why are you putting on the armor of the devil?
Amenitukana na mimi nitafanya nini? Nitatukana.
He did this to me, she did this to me. I'm going to do this.
Amenichukia na mimi nitafanya nini? Nitachukia.
If I'm going to do it back.
Amekosa kuja kwangu na mimi sitaenda kwake.
If she didn't came to my house, I'm not going to go to their house.
Si unavaa silaha za baba yako na wewe.
You are putting on the armor of God.
That's right.
Lakini maandiko yanatuambia nini?
But the scripture tells us what?
Vaeni silaha zote za Mungu.
So zamani.
Za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Kwa nini tuzivae? Tuzipinga ila za nani?
Za shetani.
Nenda ndugu, endelea.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, Na nyama.
Kushindana kwetu si juu ya damu na nini? Ngoja ndugu. Sasa ukimkuta anakasirika vile, ujue kwamba kiroho amevamiwa tayari.
When you see them getting mad like that, know that in spirit, they already used,
That's right.
Mwili umevaa, roho ya ibilisi imevaa mwili.
being used. The body has put on
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
the body of the devil.
Dada, hujaonaga kama umeshinda vizuri siku yote nzima, umeshinda, umebarikiwa,
And the whole day you are blessed.
babako naye atakuja kukuvaa.
Your father will come.
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Itakuwa ni siku ya amani.
It will be a good day.
Kila mgeni unapenda umkaribishe.
A peaceful life.
Jamani, tunasikilizana?
You want to bring visitors.
Mahubiri kwenye television, Biblia yako itakuwa msalo.
Preachings on the TV.
Wengine wanaenda hata kwenye mafiga hivi.
Your Bible is there.
Utaita kila mtu, ndugu mko aye kule, Bwana wabariki.
You will call everyone and say, how are you?
Ndugu mnasema nini? Bwana wabariki.
How you been?
Maana Bwana amefanya nini?
Things like that.
Amekuja.
Because
Ametembea.
Na ibilisi naye atakuja kwa mtoto wa ibilisi.
God has been using you. But
Ndio maana
That's right.
the devil will come onto the child of his own.
tunaambiliwa tuvae silaha zote. Maana vita vyetu haviko vya kimwili.
Because our battles are not of the blood and
Nyama.
Endelea ndugu, endelea ndugu.
flesh.
Bali ni juu ya wafalme na mamlaka.
Inaitwa nini?
Juu ya wafalme Na mamlaka.
Falme na nini? Na mamlaka. Falme na nini?
Na mamlaka.
It's called a kingdom.
Jamani, tunasikilizana? Falme na nini?
Na mamlaka.
It's called a kingdom.
Falme na mamlaka.
A kingdom.
Hiyo inamaanisha kuna mfalme wa ulimwengu huu.
A kingdom and authority.
Mamlaka, mapepo, majini, kila kitu ndio vitu ambavyo tunapigana navyo.
That's what we're fighting on.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Ndugu, endelea kusoma pale.
Juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya.
Majeshi ya nini? Inaitwa manini?
It is called the army.
Majeshi ya pepo wabaya.
Majeshi.
It is called the army.
Majeshi ya pepo wabaya.
It is called the army. Army of bad demons.
Katika ulimwengu wa roho.
Majeshi. Ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Hapana, ni ulimwengu wa kinyama.
It's earth, spiritual life.
Katika ulimwengu wa roho.
Ni ulimwengu wa kiroho. Ndio Yesu anasema utaona ulimwengu wa roho.
Will you see the spiritual world?
Mungu akufunulie tu uone mtu kama anakasirika, uone kipepo kenye kinakuwaga nyuma ya mtu mwenye anakasirika.
May God reveal to you to see the demon that is on the back of that human.
Mungu akufungulie macho uone kipepo cha usharati kenye kinakuwaga nyuma ya mtu.
May God open the eyes of the
Yes.
Ni ulimwengu wa kiroho.
Spiritual so you can see.
Tuvae silaha zote.
Let's put all the armor of God.
Ndugu wangu endelea, endelea.
Kwa sababu hiyo twaheni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku ya uovu.
Siku ya nini?
Ya uovu.
Ngoja kwanza ndugu. Wanasema siku gani?
What does it say?
Haiko kila siku.
It is not every day.
Kuna siku ya nini?
There's a day of
Mtakuwa na amani leo, lakini kesho amani inafanya nini?
you will have peace
Natoweka.
Hiyo ni siku gani?
today, but tomorrow there's no peace.
Ya uovu.
That is a bad day.
Jamani tunasikilizana?
Are we listening?
Utaenda kukazi.
You will go to work.
Kazi iko vizuri.
The work is good.
Hiyo ni siku nzuri. Ila kuko siku zingine ambazo baba yao akiwatembelea.
It is a good day. But there's other days when you go to work, their father is with them.
Hiyo sasa ndio siku. Dada tunasikilizana?
Are we listening?
Tunasikilizana jamani?
Are we listening?
Haiko kila siku ndio mtakuwa na amani mnyumba mkanisa, hapana.
It is not every day you will see the peace in church or in the family.
Haiko kila siku tutakuwa na furaha.
It is not every day we will have happiness.
Ibilisi atatutembelea. Dada tunasikilizana?
The devil will visit us.
Kanisa ni familia.
The church is a family.
Ndio maana tunaambiliwa nini? Tuvumilie, tuvumiliane.
And that's why we're told to be patient on each other.
Tuvumiliane. Yes.
Ukiwa mtu mfamilie tu kidogo kidogo tu.
When you are a person in a family, a little bit, I'm going on another church.
Nahama kwangu, naenda kukamata apartment yangu, natoka mnyumba ya mama yangu.
I'm going to my mother's house.
Nitakimbia kanisa, nitakimbia kanisa.
I'm going away from this church.
Wewe ni mtoto wa Ibilisi ndio maana unakimbia.
You are of the devil. Hallelujah.
Kanisa sipendi tena, nitakimbia kanisa.
This church I don't like again.
Unakimbia nini?
I'm running away from this church.
Grupe tutafanya kifungo leo.
We will fast today.
Tutafanya kifungo leo.
We will fast today.
Ile siku ndo njaa itakuja sasa.
And that same day, hunger will come.
Sasa mbona jana sikukula nilikuwa vizuri? Lakini kifungo ndo njaa inakuya.
Yesterday I didn't eat, but today.
Huo ndo muda sasa huo. Ndugu yangu soma.
That's the time.
Soma ndugu.
Read.
Kwa sababu hiyo
Soma ndugu. Kwa sababu hiyo
Because of that,
twaeni silaha zote za Mungu
vaeni silaha zote za Mungu.
put on all the armors of God.
mpate kuweza kuzishindana siku za uovu,
Siku za uovu.
All of the evil days.
na mkiisha kuyatimiza yote mkisimama.
Mkifanya nini?
Mkisimama.
Standing up.
Baada ya mapambano fanya nini?
After the battle, stand up.
Usianguke.
Don't fall.
Baada ya mapambano fanya nini?
After the battle, stand up.
Kusimama.
Jamani tunasikiliza.
Are we listening?
Unaweza ukaenda ku Walmart.
You can go to Walmart.
Unaona banamuke ya ajabu.
See women.
Banavaa mavitu ya ajabu.
They are putting on tight clothes.
Simama.
Stand up.
Simama.
Stand up.
Hata kama nyumba iko amo moto, hiyo siku fanya nini?
Even though the house is on fire.
Simama.
Stand up.
Tumikisha silaha zote.
Use all the armor of God, because that's an evil day.
Maana hiyo ni siku ya uovu. Kila kitu ambacho Mungu alikupatia, huo ndio muda
Everything that God has given you,
Amen.
sasa.
that is the time when you are angry, use your armors.
Wakati unakasirika, onyesha sasa Ukristo wako. Jamani tunasikilizana? Onyesha Ukristo wako.
Use your Christianity.
Basi simameni mkiwa
Simama sasa.
Stand up now.
mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri
Haleluya. Mufunge nini viunoni?
Tie up.
kweli kweli.
Mufunge nini viunoni?
Tie up the truth.
Namaanisha kama ulikuwa hivi, funga kweli kiunoni.
Tie up the truth on
Kweli ni nini?
Neno la Mungu,
the
Kweli ni nini?
neno la Mungu.
hips.
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Kuna kitu ambacho nilikuwa napenda niseme hapa kimeruka.
There's something that I wanted to say. It went.
Ndio maana wewe unaenda pole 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 ndugu.
That's right.
Pole pole. Roho Mtakatifu anaweza kanipatia neno hapa. Ukienda mbio mbio inapotea. Hapa nimepoteza kitu cha maana sana nilipenda nikisema hapa ndugu.
Turudie.
Rudia tena.
Kwa sababu hiyo twaheni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Twaeni silaha zote za Mungu. Mupate kuweza siku ya uovu. Kusimama sasa. Dada tunasikilizana?
Are we listening?
Kusimama sasa.
Standing up.
Yes, ni vizuri.
Keeping.
Tunaongea kwa lugha mkanisa.
Keeping. We speak in tongues.
Tunajazwa na Roho Mtakatifu.
We get filled with the Holy Ghost.
Lakini sasa wakati wa majaribu,
But trouble times,
Simama.
mbona hujazwi na Roho Mtakatifu?
why you don't get filled with the Holy Spirit when you're going through temptations?
Dada njoo tuombe. Leo sijisikii kuomba. Kuna nini?
Sister, come pray. Why you? No, I'm
Ametembelewa na baba yake.
Mama yangu amenichafua.
not going to pray today.
Leo siku yangu yote imechafuka.
My mother said this and this to me.
Leo kweli siku yote imechafuka.
This whole day, I'm not living peace.
Roma.
Ufanye nini?
Do what? Stand up.
Unafikiri kila siku ndio ya raha?
You think every day you will be having joy?
Kuna wakati sasa itabidi utumikishe silaha.
There's other times you have to use the armor of God.
Kuna wakati wa vita.
There's other time you have to
Na wakati wa nini?
Wa amani.
Amani, yes.
There's other times of there's times of battles and times of peace.
Hamjasoma katika maandiko? Hamjasoma katika maandiko?
Haven't you read in the scriptures?
Yeah.
Kila kitu kina wakati wake.
Everything it's on its own time.
Wakati wa vita na wakati wa nini?
The time of battle and the time of peace.
Wakati wa vita utatumikisha nini?
When it's in a battle timing, you'll use an armor.
Kama kuko amani,
If there's
utumikishe silaha kunini?
peace,
Muko kikundi cha askari.
you have a group of soldiers, armies.
Hakuna vita. Maadui wameshakimbia.
All the
Ni amani sasa.
Yes.
Lakini wewe unakamata bunduki tena.
but you take the gun and start shooting.
Kwa wale watu ya kwenu tena. Yeah, vita vita.
And you start shooting your own group.
Silaha utaitumikisha kwa nani? Kwa adui.
Kwa adui, yes.
You will use your weapon to
Jamani tunasikilizana?
the enemy.
Mkristo ni adui wako.
Is a Christian your enemy?
Hapana. Hapana.
No.
Ndugu yako.
It's your brother.
Njoo kukanisa ndugu.
Come to church, brother.
Sitakuja kukanisa. Kuna nini?
I'm not going to come to church.
Moyo wangu unachafuka.
My heart is having no peace.
Mama njoo tuombe si.
Mother, come pray.
Ni muda wa maombi kunyumba.
It is time of prayer at home.
Come let us pray.
Come pray.
No, I can't pray today.
I can't pray today.
Umenikosea leo, sitaomba leo.
Today you insulted me. You are mean to me.
Roma.
Eh?
I'm not going to pray.
Jamani mwafanyaga hivyo manyumba.
Hasn't that never happened?
Maombi ya jioni.
Yeah.
Unaita watu, jamani muje tuombe.
A prayer. You say,
Justin, go call your mama. Mama anasema hatakuya.
your mother says she's not going to come pray.
Hatakuya kwa maombi. Kuna nini? Eti roho yake imechafuka.
Why? Because her heart is,
Hey, kanisa tule baba ni ben. Bayumba tule baba. Really?
Vaeni silaha zote.
Eh?
you got to preach it.
No muda sasa wa kutumikisha silaha.
That's the
Yes.
Dada tunasikilizana?
yes.
Usiwe tu ngoma ndio uanze kujaza.
Don't be the drum. Don't be playing the drum, but you don't use the armor of God.
Omba Mungu akupatie hivi vyote hivi.
Yes.
Ask God to give you all the armors.
Haleluya Bwana. Ninaomba Mungu na mimi anirudishie kile kitu tena ambacho mtu anakuja kukutukana, unasikia uwepo wa kumwombea ule mtu.
May God give me that thing again. That somebody comes and insults you and say bad words to you.
That's right.
You feel the presence of God.
Unapenda kama vile umkumbatie.
You feel like, let me hug this brother.
Ndugu yangu kuna nini?
What is going on, brother?
Mama kuna nini?
What is going on, sister?
Nimekukosea, njoo usiombe.
What is going on, mother? Did I insult you?
Njoo tuombe.
That's why you're not praying. Come pray.
That's right.
Hapa ndo kwenye Mkristo wa kweli anapimwa.
This is where we see the true Christian is being tested.
Wakati wa changamoto ndo unapimwa.
When it's the temptation,
Vaeni silaha zote za Mungu.
Vaeni silaha zote
the time of temptations, that's when a Christian is tested.
za nani?
Za
Put
Za Mwenyezi Mungu.
Mungu.
all the armors of God.
Silaha zote.
All of the armors of God.
Haleluya. Silaha zote za Mwenyezi Mungu upate kushinda siku ya nini?
All of the armors of God. Of God. So you can win
Ya uovu.
Uovu.
over the evil day.
Haleluya Bwana.
Hallelujah.
Siku ya uovu.
Over the evil day.
Usiitwe huko mchungaji kwenye madhabahu.
Don't be called a preacher on the pulpit, but a little time, a little time, people
Changamoto kidogo tu watu wanasahau. Huyu ndo ndugu huyu.
Yes.
forget that you're a pastor.
Wakati wa maombi ndio unakuwa Mkristo.
Of prayer, the time of prayer,
Eh? Hakuna amina. Wakati wa mimi rui anafurahi ndio unajazwa hapa. Sasa siku ya changamoto uko Mkristo gani?
a day of trouble. What kind of Christian are you?
Roma.
Haleluya Bwana.
Yes.
Uko Mkristo gani?
What kind of Christian are you?
Haleluya Bwana. Napendaga Stefano sana.
Yes.
I love Stephen.
Anapigwa mawe.
Yes.
Stephen was stoned.
Yes.
Kulikoni kusema Bwana, Bwana walaani wote.
He
Alisema nini?
Wasamehe maana hawajui watendao.
said, God forgive them, for they know not what they did.
Ni vipofu. Kama nimekukosea, kwa nini usiambie Bwana msamehe?
If I insulted you, why you didn't insult me?
Ngoja naenda kumaombi. Lakini unabakia, sitaomba leo.
Told me that I insulted you.
Wanandoa. Mama, kuya tuombe.
Mother, come, let's pray.
Kama let us pray. Hapana, leo sitaomba leo.
But no, I'm not going to pray today.
Najisikia vibaya leo.
I feel really bad.
Maombi ya leo sitaonekana leo.
On the prayers of today, I won't show.
Oh, kumbe uko too weak.
Oh, so you're too weak.
Baba yako anakutembelea labda.
Your father is visiting you maybe.
Yes. Yes.
Maana hata kama ni mtoto wa Mwenyezi Mungu pale Mungu umemsahau.
Because maybe it's a child of God and then you forgot about
Nani mwenye ataingia pale?
Baba yako.
God, the devil is going to visit you.
Sitakuja kumaombi leo, sitakuja kumaombi leo.
I'm not going to come to prayers today.
Kuna nini?
Why?
Ndugu Daudi alinifanya vibaya. Oh.
The brother did and insult me.
Kumbe wewe unaombaga juu ya Daudi.
Yeah.
So you pray because of Brother David.
Unaomba juu ya nani dada?
Who are you praying for?
Eh?
You pray for God because of God.
I hate it. I hate it.
Ninachukia sana.
Wow.
Nakuta dada mzuri.
You see a good sister.
Mkanisa anajazwaga vizuri unamuona.
In church, she gets filled with the Holy Spirit.
Lakini kakitu kadogo tu unakuta anafunga sura.
But one time, she closed her face.
Maandiko yanasema nini pale ndugu?
Wow.
Maandiko yanasema nini pale?
What do the scriptures say?
Twaheni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda
Twaeni silaha zote kuzishinda
Put all the armors of
siku za uovu.
siku za nini?
Za uovu.
God so you can win
Jamani, siku za nini?
Za uovu.
over the evil day.
Yes.
Ndugu, endelea, endelea tumalize.
Basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Simameni kweli viunoni, kifuani.
Na
Ngoja kwanza, maana mshale utatupwa kifuani.
Yes.
Inabidi uwe na kitu cha kukuprotect. Jamani, tunasikilizana?
Praise God.
Ibilisi anaweza akatupa mshale, lakini kwa sababu kifuani una kitu
The devil can send
Yeah.
kinakuficha,
Yes.
a arrow to you.
mshale hautapita.
The shield will protect you.
Maana neno la Mwenyezi Mungu, unavaa nira ya Mwenyezi Mungu, hata kama mshale utupwe hautapata nafasi.
You have put it on the armor of the armors of God.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Kifua ndo kuko kila kitu.
Everything is on the chest.
Ndugu, endelea kusoma pale tumalizie.
Na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza Injili, kutangaza
Muwe tayari kufanya nini?
Be ready.
Injili ya amani, ya amani.
Injili ya nini ndugu? Tangaza injili ya amani na mume wako.
Be ready.
Anakasirika, mwambie bwana hapana. Kisirani sio cha mtoto wa Mwenyezi Mungu.
That's right.
Tunatangaza injili.
Yes, that's true.
Kama ni kukazi,
If he's at work,
uwe na raha kila wakati.
be joyful all the time.
Dada, tunasikilizana?
Are we listening?
Mungu apeni Roho Mtakatifu ndani mwetu, apeni hasira.
The Holy Spirit in us does not like anger.
Mungu alituita maisha ya utakatifu.
God called us to be holy.
Ndugu, soma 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 ndugu, endelea.
Hallelujah.
Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuitimiza mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Zaidi ya yote. Mishale iko na nini?
Ya moto ya yule mwovu.
The arrows has fire.
Twende sasa kwenye Proverbs.
Let's go on the book of Proverbs.
Proverbs 4, Methali 4.
Proverbs, Methali
Tuharakishe twende.
4. Proverbs 4.
Methali 4.
Methali 4.
Tumeshafanya dakika ngapi huko ndugu? Twende Methali 4:13.
Proverbs 13.
Methali 4:13.
Proverbs 4:13.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Methali Proverbs 4:13.
4.
Mkamate sana elimu.
Mukamate nini?
Sana elimu.
Haya yote ambayo tumesema hapa ni nini?
Elimu.
Mukamate sana elimu. Kuna vipofu vingine ambavyo wanatumikisha elimu ya ulimwengu eti ndio elimu.
There's other blind people they
That's right. That's right.
Ni upumbavu.
use.
That's right.
Nakuta mtu kwenye graduation, maana inasema kamate sana elimu. Unaonaga hivyo?
Haven't you ever seen that?
Sawa, wanafunzi wanaisha masomo, pastor na mkamate sana elimu.
When
Hapana, hii ni elimu ya kiroho hii.
Yeah.
Haiko hiyo yenyewe mmefundishwa na magei ndio elimu yenyewe utakamata.
no.
Yes, ni mzuri juu ya mambo ya ulimwengu, lakini sisi tunaongea elimu ya nini hapa?
It is good for the world, but not for the truth of God.
Ya kiroho. Kamate sana elimu.
Mkamate sana elimu.
Usimwache aende zake.
Usimwache aende zake.
Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Mshike. Ni uzima wako. Kiingereza unasema nini pale?
Yes.
Elimu ni nini?
Uzima wako.
Hapana, ni masomo.
Uzima wako.
Wende sasa mwambie bagei wenye bako kule walisoma. Ndio kuna uzima huko. Tunasikilizana? Wewe ndio waambie hao wote wa ulimwengu, si masomo ziko. Lakini hapa tunasikiliza kwamba katika elimu ndio kuna nini?
Uzima wako.
Uzima.
Yes.
Katika neno la Mwenyezi Mungu ndio kuna uzima. Ndio kuna siri, ndio ufunguo wa maisha.
That's right.
What the English says there.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Read in English please.
Hallelujah.
Proverbs.
Hallelujah. 12.
Soma soma haraka tumalize twende.
When you walk, you won't be held.
13, 13.
Oh, okay.
4:13.
Take hold of my instructions. Don't let them go.
Don't let them go.
Guard them, for they are the key to life.
They are the key for what?
To life.
Jamani tunasikilizana.
Are we listening?
Elimu ni funguo wa maisha.
The education is a key of life.
Utakatifu ndio ufunguo wa maisha.
Instructions, holiness, the words of God.
Maneno ya Mwenyezi Mungu ndio ufunguo wa maisha.
That's the key of life.
Maana tuliambiliwa kwamba tafuteni kwanza
Because the scripture says, seek first the kingdom of heaven, and
ufalme wa mbinguni na haki yake, na yote tutazidishiwa.
That's right.
all we will be given.
Jamani tunasikilizana.
Are we listening?
Amen.
Twende tusome andiko la mwisho na tumalize.
Let's read our last scripture.
Andiko la mwisho tumalize.
Tunakwenda kwenye Zaburi.
Psalms.
Zaburi
Psalms. Psalms
35.
30. 5.
Zaburi 35.
35. Psalms 35.
Zaburi 35.
Tunaenda kwenye mstari wake
Verse
Tunaenda kwenye mstari wake wa 10.
Verse 10.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Mifupa yangu yote itasema.
Hallelujah.
Tunarudi tena.
Endelea.
Mifupa yangu yote itasema, Bwana, ni nani aliye kama wewe?
Twende ku 33 ndugu. 33:12.
30. 33, 32.
12.
12.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao.
Hapo hapo ndio nilikuwa napenda tusome.
35, 12.
Heri taifa ambalo nani ndio Mungu wao?
Bwana
35, 12.
Jamani, tunasikilizana.
ni Mungu wao.
Tufunge Biblia zetu.
32, 33, 12.
Watu aliowachagua kuwa urithi wake.
Ndugu, soma tena. Soma tena hapo tena.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao.
Heri. Ngoja kwanza hapo.
Wow.
Heri taifa ambalo Bwana ndio Mungu wao.
That's right.
Mataifa yako mengi, lakini kuna taifa hili moja ambalo Bwana ndiye nani?
That God,
Ndugu, soma tena, tumemalizia hivyo.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Kwa hiyo ujue kwamba umebarikiwa kuwa katika taifa la Bwana.
you are blessed to be in the interest in the nation of God.
Maana Bwana ni Mungu wetu.
Because God is our God.
Malizia ndugu.
Watu aliowachagua
Watu waliowafanya nini?
kuwa urithi wake.
Kuwa nini?
Urithi wake.
Aliwafanya nini? Kwa nini alikuchagua wewe?
Aliwachagua.
Why did, hallelujah.
Jiulize hilo swali. Tukitoka hapa ujiulize.
Why did God choose you?
That's right. That's right.
Dada, tunasikilizana?
Are we listening?
Tuko watu wengi katika ulimwengu.
We are many people on the earth.
Lakini Bwana alituchagua.
But God chose us.
Na maandiko nasema kwamba heri hao watu ambayo Bwana ndiye nani?
And the scripture says,
Aliwachagua.
Soma tena ndugu. Heri taifa ambalo Bwana ni nani?
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Mungu wao.
Kuna wamungu wengi hapa katika ulimwengu.
That's right.
Lakini sisi Mungu wetu ni Yesu Kristo wa Nazareti.
That's right.
Jamani, tunasikilizana? Na ni heri kwa sababu alitufanya nini?
Alituchagua.
Ndio maana ile mwimbo ikiimbiwa, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu.
Nasikiaga vizuri sana. Nasema yes, heri wale ambao Bwana ndo nani?
Mungu wao.
Haleluya Bwana. Tusimame tuimbe hiyo mwimbo.
Amen.
Tusimame tuimbe hiyo mwimbo.
let's sing that song.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu. Mbona uimbi?
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Oh, wewe ni wa mwanzo na tena ni wa mwisho. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Baba.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Oh, wewe ni wa mwanzo na tena ni wa mwisho.
Hallelujah. Oh.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu Yesu. Yesu we. Piga makofi. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu we. Haleluya.
Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu. Haleluya. Haleluya Bwana.
Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Haleluya Bwana.
Wewe ni Mungu wewe ni Mungu wetu
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Baba wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Baba, Wewe ni Mungu, Kweli wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu Baba, Baba wewe ni Mungu wetu.
wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Baba wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Baba Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu wetu.
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu wetu.
Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Baba, Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu wetu.
Baba wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu wetu.
Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Baba, Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu wetu.
Baba wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu wetu.
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu,
Baba, wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu. Hakuna Mungu mwengine. Hakuna Baba, hakuna Mungu mwengine Baba.
Mungu mwengine.
Hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Yesu, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu mwengine. Hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Mungu mwengine. Hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Masia, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna
Haleluya. Hakuna Mungu mwengine Baba.
Hakuna
Hakuna Baba, hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu mwengine.
Kweli hakuna Baba, hakuna Mungu mwengine Baba.
Hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Mungu mwengine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Baba, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe Baba.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu kama wewe Baba.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Yahweh, hakuna Mungu kama wewe Baba.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Mungu mwingine.
Hakuna Baba, hakuna Mungu mwingine Baba.
Hakuna Mungu mwingine.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Kwa katika shamba la Bwana, haleluya. Kwa katika shamba la Bwana, haleluya. Kwa katika nyumba ya Bwana, haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Sifa, sifa. Sifa, sifa. Sifa ni za nani? Uwezo ni wa nani?
Wa Yesu.
Mamlaka ni ya nani?
Wa Yesu.
Ushindi ni wa nani?
Wa Yesu.
Nguvu ni za nani?
Wa Yesu.
Neno ni la nani?
Wa Yesu.
Neno ni la nani?
Wa Yesu.
Neno ni la nani? Kanisa ni la nani?
Wa Yesu.
Utakatifu ni wa nani?
Wa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sifu Bwana, haleluya.
Le.
Sifu Bwana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Sifu Bwana, haleluya.
Amen.
Sifu Bwana, haleluya.
Amen.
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 Haleluya. Yesu. Yesu. Yesu, imeniwabika. Imeniwabika. Imeniwabika.
Bwana wetu na Mwokozi wetu, Mungu ishie mahali pa kuinuka, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe ndiwe Mungu wetu e Bwana. Maandiko akasema kwamba wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mtakatifu wa watakatifu, Alfa na Omega ni wewe Bwana. Tunasema asante katika siku ya leo, maana e Yesu tumeasikiliza maneno yako. Ninaloomba ni kwamba Bwana, maneno haya ambayo tuliyofundishwa yaweze kukaa ndani yetu na yaweze kuzaa matunda. Imani yetu tunaiweka mikononi mwako. Utuepushe na yote yale ambayo ibilisi anaweza kuileta e Bwana. Wewe mwenyewe uweze kuwa mwalimu wetu katika kila siku. O Bwana wangu na Mwokozi wangu, tunaanza wiki hii Bwana. Amani yako iweze kutawala watu wako. Amani yako iweze kutawala nyumba zetu. Amani yako iweze kutawala makazini kwetu e Bwana. Amani yako itawale ndoa zetu. Amani yako Yesu itawale katika kila kitu ambacho tutakachokifanya, kitu chote kile ambacho tutakachokigusa Bwana. Uwe upande wetu Bwana. Vita vyetu viwe ni vya kwako e Bwana. Atakaye tugusa akuguse na wewe e Bwana. Atakaye Yesu Kristo kutujaribu hatujaribu, maana imeandikwa hakuna mtu ambaye anaweza kukujaribu Bwana. Tunajificha ndani mwako. Tunajificha ndani mwako e Yesu. Linda watoto wetu na magonjwa yote yale ambayo mwovu anaweza kuinua. Linda ndoa zetu o Bwana katika changamoto zote ambazo mwovu anaweza kuzinua e Bwana. Uwe pamoja nasi katika kila kitu. Katika wiki hii Bwana, tupake mafuta ya maombi, tupake mafuta ya kusoma neno lako, tupake mafuta ya kukataa lolote lile ambalo sio la kwako. Ninakabidhi kanisa lako mikononi mwako Bwana. Ninawakabidhi watu wako mikononi mwa Bwana, uliowaita Yesu, uliowachagua, na ninaomba uweze kuwalinda Bwana. Ulinde watu wako Yesu Kristo, maana ikaandikwa, usipolinda muji, wanaolinda wanafanya kazi bure e Bwana. Usipotulinda Yesu, tutakuwa hatuna mlinzi. Wewe uwe mlinzi wetu, na wewe uwe daktari wa magonjwa yetu, na wewe uwe baraka katika shida zetu Bwana. Tunaomba machache haya tukiamini kwamba utakwenda kutenda yaliyo mengi. Haya yote ni katika jina ambalo kama gisi imeandikwa, ni jina ambalo liko juu ya majina yote, ambaye ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Mungu wetu na Mwokozi wetu. Tunakwenda kuomba haya